Walio hospitalini wakatoka hospitalini wakiwa ni wazima katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hospital, to the ones in the hospital, that they may come out of the hospital while they are good. The mighty name of Jesus of Nazareth who lives.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana utukufu wa makofi.
Give the Lord a hands of applause of glory.
Mfalme wa majeshi, ninakuabudu.
Prince of all hosts, I worship you.
Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi.
You are God, the one who created the heavens and the earth.
Utukurudie kwa kile utakachonena na kile utakachofanya.
May the glory go back to you for whatever that you are going to speak and whatever that you're going to do.
Heshima na enzi, nguvu na mamlaka ninakupa juu mbinguni na hata duniani.
Glory and honor, power and strength I give unto you in heaven and even on the earth.
Tukuka, heshimika, jitambulishe.
Be glorified, be exalted, show yourself mighty.
Jitambulishe Bwana, jitambulishe, jitambulishe sasa na hata milele.
Show yourself, Lord. Show yourself mighty. Show yourself, Lord, now and forevermore.
Amen.
Amen.
Asante
Thank you
kwa wale tulio katika ibada.
to the ones who are in the service.
Mungu akubariki sana
May the Lord bless you abundantly
kwa kutenga muda wako
for setting aside your time
na kushiriki ibada hizi
so that you may come together and join us.
zinazokukujia moja kwa moja
The service that you're joining us live from Nairobi,
kutoka Nairobi, The River of Life International Church,
the River of Life International Church.
kwa ufupi Troliki.
In short, it's Trolic.
Mungu akubariki sana
May the Lord bless you abundantly for just setting aside your time.
kwa kutenga muda wako. Natumai umekuwa na siku nzuri
I believe you had a very good time during the day that is full of grace, a day full of blessings.
iliyojaa neema na baraka. Mungu akubariki sana kwa masaa haya ambayo umeyatenga ili tumwabudu Mungu sote.
May the Lord bless you abundantly for this hour and this time that you have set aside, that we may worship the Lord together.
Ubarikiwe sana.
May you be blessed abundantly.
Ubarikiwe sana.
Be blessed abundantly.
Naheshimu muda wako.
I honor your time.
Naheshimu chochote unafanya, vile unashare ibada zetu,
I honor whatever you are doing, the way you are sharing our services,
vile unavyo comment
the way you are commenting,
na vile unavyo like na vile usubscribe.
and the way you are liking our videos, and the way you are subscribing to our YouTube channel.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you abundantly.
Kwa sababu wale siwezi kuwafikia
Because for those who cannot get to them, through you, the Lord is getting to them.
kupitia wewe, Mungu anawafikia. Wale siwezi kusema na wao kupitia wewe, Mungu anasema na wao.
To the ones who I cannot speak to them, through you, the Lord is speaking to them.
Na kupitia wewe wengine wanaokoka.
And through you, people are getting saved.
Wewe ni mtu wa maana mno.
You are a very good person, a very important person.
Mtu wa maana mno. Ubarikiwe sana.
Be blessed abundantly.
Mungu akuheshimishe katika jina la Yesu.
May the Lord honor you in the mighty name of Jesus.
Ikiwa ni wiki ya mwisho
Being the last week we are ending the month of April.
ya kumalizia mwezi, zimesalia siku mbili
It is just only remaining 2 days.
ama ni siku moja. Naongea na nyinyi tuko kanisani.
Or is it 1 day? I am speaking to those in church.
Imesalia siku ngapi?
How many days are there remaining?
Imesalia siku moja tumalize mwezi wa 4.
1 day that we may end the month of April.
Mungu akuandalie kitu ndani ya siku moja, akuandalie kitu katika jina la Yesu.
May the Lord prepare something in that 1 day remaining. May the Lord prepare something in the mighty name of Jesus.
Aliyekubeba miezi minne yote ambayo tunaimaliza,
The one who carried for the fourth month,
atakubeba miezi iliyobaki,
he is also going to carry you to the months that are ahead of us.
atakubeba miezi iko mbele,
He is going to carry you to the months that are ahead of us.
atakubeba mpaka Disemba katika jina la Yesu.
He will carry you up to December in the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Usiku wa leo,
So tonight,
kama jinsi Mungu ametubariki wiki jana
just the way the Lord had blessed us last week,
kuhusu ndoto,
we learned about dreams.
na nimepokea simu nyingi sana za watu,
And I've received so many calls from people, even today in the morning, even during the day.
hata leo asubuhi, mchana wa leo nimepokea simu kutoka sehemu tofauti,
I have received phone calls from all over the world.
watu wakisema, mtumishi wa Mungu, Mungu amenitoa mahali kwa sababu ya ndoto.
People telling me that servant of God, the Lord has taken me out of somewhere because of the dreams.
Wengine wametumana message za ndoto,
Some people have sent the dreams that they've been dreaming,
lakini kwa sababu si kwa ibada
but because it was not on the service, I cannot answer the messages because they have written in a message and they have not
siwezi kuzijibu, maana ameandika kwa message na sio simu amepiga.
Basi nikija kujua muda umeenda, lakini kwa masaa kama haya ninaweza kujibu kwenye ibada kama hizi katika jina la Bwana.
made a call to me. So when I have come to know it, the time has gone. But a time like this, I can answer them in a service like this, in the mighty name of the Lord.
Kwa hivyo usiku wa leo kwenye kipindi cha neema,
And so tonight, in the session that we'll be having,
kipindi cha neema,
the program of the grace, the grace that is in abundance,
neema isiyo na kipimo, neema isiyo na kipimo.
the grace in abundance.
Ubarikiwe bila kipimo, uinuliwe bila kipimo, upone bila kipimo, utakasike bila kipimo, katika jina la Yesu aliye hai.
May you be blessed abundantly. May you be uplifted abundantly. May you get healed abundantly. May you be cleansed abundantly. In the mighty name of Jesus of Nazareth.
Nataka kuongea ujumbe, nataka kuongea ujumbe
I want to speak a message about that the Holy Spirit has given me, that it says
ambao nimepewa na Roho Mtakatifu, ambao nasema wizi wa kiroho,
that spiritual theft,
wizi wa kiroho
spiritual theft,
ama unyang'anyi wa kiroho
or spiritually theft,
ama ujambazi wa kiroho,
spiritually theft,
ujambazi wa kiroho,
that is robbery in the spiritual realms,
ujambazi wa kiroho,
spiritually robbery,
ujambazi wa kiroho,
spiritually robbery,
yeah, ujambazi wa kiroho.
spiritually robbery.
Na mwizi,
And a thief,
tunapoongea kuhusu mwizi,
when we are speaking about a thief,
mwizi ni mtu anayechukua kitu kisicho chake.
a thief is a person who takes something that does not belong to him.
Mwizi ni mtu anachukua kitu kisicho halali yake,
A thief, a person that takes something that does not belong to him,
kisicho halali.
that does not belong to them.
Mwizi, mwizi, mwizi hana huruma.
A thief, that is a thief. A thief, he does not have mercy.
Mwizi, mwizi hana huruma.
A thief. A thief does not have mercy.
Mwizi hajali gharama umelipa.
A thief does not care the price that you have paid.
Mwizi hajali mateso umepitia.
A thief does not care about the suffering that you've gone through.
Mwizi hana uchungu na mali ya mtu.
A thief does not have pain with whatever that you have.
Mwizi,
That is a thief.
mwizi
A thief.
anachukua kitu kisicho chake.
He takes something that does not belong to them.
Na mwizi hachukuagi vitu vibaya,
And a thief, he does not take on the bad things.
anachukuaga vitu vizuri,
He only takes the good things and the precious things.
vitu ambavyo vitaumiza moyo wako,
Things that are going to hurt you so much.
vitu ambavyo vitakufanya usikie uchungu.
Things that will make you have a lot of pain.
Wizi wa kiroho,
That is spiritually theft.
ujambazi wa kiroho,
That is spiritually robbery.
ujambazi wa kiroho.
Spiritually robbery.
Hiyo ndio nazungumzia leo.
That is what I'm going to speak about today.
Siku zote mwizi
Every day and every time a thief,
anatumika kufanya mtu arudi nyuma.
they have been used to make somebody go backward.
Mwizi haji kukupromote.
A thief does not come to promote you.
Mwizi anakuja kukurudisha chini.
A thief comes to take you down.
Mwizi haji kukusongesha mbele.
A thief does not come to take you and to move you forward.
Mwizi anakuja kukurudisha nyuma.
But a thief comes to take you backward.
Barikiwa sana. Mwizi hapendi kujulikana sura yake.
A thief, he does not always love to be known.
Mwizi hapendi kujulikana sura.
A thief does not always love to be known.
Mwizi ni mtu ambaye hajui kutumia kile amechukua kwa watu.
A thief is a person that does not know how to use whatever they have stolen to somebody.
Huficha sura yake usimjue.
They hide their faces that you may not know them.
Maana mara nyingi mwizi hatoki mbali,
Because so many times a thief does not come from far.
anaweza toka karibu.
It will come from a nearby person.
Tumeona hata shuleni mwanafunzi mwenzako wa kidato kimoja,
We have seen even in the schools, a student, your fellow student, with the same class, in the same class, in the same high school,
kidato wa mwaka mmoja,
in the same year, in the same year.
kwa mfano kama ni form 1
Maybe, for example, you're in the Form 1 class, or maybe in Form 2, or maybe in Form 3.
ama form 2 ama form 3, muko kidato kimoja.
You are in the same class.
Sasa huyu mtoto
And so this child,
Yawezekana mko wengi, madarasa ni mengi,
It could be maybe you are so many in that class, and the classrooms are so many.
uko darasa lingine, uko darasa lingine, lakini anaweza akatoka pale
That you are not in the other class, you are in the other class. But he will come from the other class and get a trouser from you.
akaiba trouser, anaweza akatoka pale akaiba mkate, anaweza akatoka pale
He can come from the other side and goes and steal a bread. He can come from that side and goes and steal your calculator.
akaiba calculator. Mwizi.
That is a thief.
Wanaweza akatumia funguo bandia,
They can use
funguo bandia, fake key,
keys. They can use the master keys. They can use the fake keys.
funguo bandia
They can use the fake keys.
kama hiyo,
Just like the one you're seeing on your screen.
anatumia ufunguo bandia.
They are using a fake key.
Anaweza akatumia ufunguo wa kuchonga
They can use a very fake key that they have made.
ambao si ufunguo wa kweli.
That is not the right key using.
Ule ni ufunguo bandia, si wa kuchonga,
That is a fake key using. It is not the one that has been made, but is a fake key.
lakini ufunguo bandia. Na kuna ufunguo bandia wa kuchonga.
And there is also a fake key that has been made, the copyright of the key.
Anaweza akatumia nyundo,
They can use an hammer.
anaweza akatumia hata msumeno,
They can even use the saw.
chochote kile,
Anything that they can use, because they are what they want to steal.
kwa sababu anaiba. Mwizi huyu anamwakilisha shetani.
This thief, it represents the devil.
Vile nitakuonyesha leo, Mungu amenena nami kuhusu huo ujumbe.
I will show you today. The Lord has spoken to me about that message.
Nilimuuliza Roho Mtakatifu nitaongea nini?
I asked the Holy Spirit, what will I speak to your people?
Akasema ongea kuhusu wizi wa kiroho.
And he told me, speak about spiritual theft.
Unaona huyo
Do you see that person on your screens?
ako na chuma, anavunja kufuli,
They have a tool. They are breaking the padlock.
na kabla hajakuja kuvunja kufuli
Before they had come to break the padlock, they have tried it first.
amejaribu kwanza, ameingia gharama, akanunua kufuli, akaifunga mahali na akaivunja na chuma hicho, ili anapoenda nacho mahali hicho kifaa basi kitatumika kweli, maana hataki kubahatisha.
They have paid the price and bought that padlock, and then he closed it somewhere, and then he broke that padlock with the same tool, so that when he goes with it anywhere, that tool, it will be used properly, because it does not want to guess anything that they are doing.
Chochote anachofanya anajua ya kwamba kitafanikiwa,
They know that it will happen.
anajua kitafaulu.
They know it will happen.
Sasa huyo anamwakilisha shetani,
And so that thief, it represents the devil himself.
anawakilisha shetani.
It represents the devil.
Mwizi huwa anachagua, anachaguaga.
The devil, a thief, he always chooses. He always chooses.
Ndio unaona wezi wanaweza ingia mahali.
That's why you see a thief can get somewhere.
Tumeona hata wakati wa maandamano
We see even during the time of protest, people carry things, things that, and some of them are left, but there are things that are not left because they are not important.
watu wanabeba vitu, vingine vinaachwa, lakini kuna vile haviachwi, maana havina faida. Kwa sababu anapoiba anataka faida yake.
Because when they steal it, they want the importance of that thing.
Ina maana kwamba kwako anataka hasara.
It means that they want a loss to you.
Kama anataka faida, kwako ni hasara, lakini kwake ni faida.
If they want a profit, to you it's a loss, but to them it's a profit.
Lakini kuna mtu mmoja wa tofauti, yeye alipata hasara, sisi tupate faida.
But there is one person, a very different person. When he gets the loss, we get the profit.
Ninampenda huyu, nampenda.
I love this man. I love him.
Aliamua kupata hasara, usipate hasara.
He decided to get that loss, that you may not get that loss.
Aliamua kupoteza, usipoteze wewe.
He decided to lose everything, that you may not lose everything.
Aliamua kudharauliwa, usidharauliwe wewe.
He decided to be despised, that you may not be despised.
Aliamua apato na hasara, lakini wewe uhesabu faida.
He decided that he may get lost, but to you, that you may count a lot of profit.
Natangaza usiku wa leo, mbingu ikupe faida katika jina la Yesu Kristo.
I declare that tonight, may the heavens give you the profit in the mighty name of Jesus Christ.
Huo mlango
That door you're seeing, it is the heart of somebody.
ni moyo wa mtu, ni moyo wa mtu.
It is the heart of someone.
Hiyo kufuli ni imani.
That padlock, it is faith.
Imani ya mtu ikivunjwa,
When the faith of somebody is broken, automatically the doors open.
automatically mlango umefunguka. Kwa hivyo huyo mwizi anaruhusa kuingia na kufanya chochote.
So that thief, he is allowed to get and to do anything.
Yesu akasema hivi, Tazama nabisha mlango.
Jesus said this. Behold, I am knocking.
Nabisha mlango.
Behold, I am knocking.
Kama mtu atafungua, atasikia na kufungua,
If anyone will open the door for me and will hear and open the door for me, I will get into them.
nitaingia. Tutakuja na baba yangu,
I will come with my Father.
tutakaa ndani yake, tutakula na yeye, tutatembea na yeye, tutaongea na yeye.
We will be in him. We will have a feast with them. We will walk with them. We will speak with them.
Sikia, anabisha mlango.
Listen, he is knocking a door.
Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20.
In the book of Revelation chapter 3, verse 20.
Nimeanza mahubiri.
I have already started my preaching.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Tazama nabisha nini?
Behold, I am knocking a door.
Tazama, ninabisha mlango.
Behold, I am knocking a door.
Ninabisha mlango.
I am knocking.
Ninabisha mlango.
I am knocking.
Huo mlango unasimamia mtu,
That door, it represents the life of somebody.
unasimamia moyo wako.
It represents your heart.
Tazama, ninabisha.
Behold, I am knocking a door.
Yesu anasema havunji mlango, anabisha.
Jesus is saying, he does not break the door, but he is knocking the door.
Kwa nini anabisha?
Why is he knocking the door?
Ye si mwizi,
He is not a thief.
ye ni mwenye hivyo vitu.
He is the one having the belonging.
Ye si mwizi.
He is not a thief.
Mwizi habishi,
A thief does not knock the door.
mwizi anavunja.
A thief breaks the door.
Yeah. Hallelujah.
Hallelujah.
Nimetuma kusaidia mtu leo.
I've been sent to help somebody today.
Nimetuma kusaidia mtu leo.
I have been sent to help somebody today.
Nimetuma nisaidie mtu leo.
I have been sent to help someone today.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Hebu tuweke Yohana 14:23.
Let us go to the book of John chapter 14, verse 23.
Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu akilishika, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Jesus answered and told them, if somebody loves me, he will hold fast to my word, and my Father will love them, and we will come to him and make a habitat to him, to them.
Mtu akimpenda Yesu atashika neno, na amesema tutakuja na Baba, tutakuja na Baba.
When somebody loves Jesus, they will hold fast the word of God. And he has said, we will come with the Father. We will come with the Father.
Kwanza amesema atapendwa na Baba, Baba atampenda, maana amependwa na mwana, maana anapenda mwana, na watakuja watafanya makao.
First, they will say they will be loved by the Father. The Father will love them because they have been loved by the Son. Because he loves the Son. And they will come. He will make an habitat to them.
Lakini sikia, anabisha mlango, anabisha mlango.
But listen to this. Jesus is knocking the door. He is knocking the door.
Kama mtu atasikia nafungua mlango, ataingia ndani.
Somebody will hear the voice and opens the door. He will get to them.
Wakati mtumishi wa Mungu anahubiri,
Every time a servant of the Lord is preaching, anytime the singers are singing, the Lord is knocking unto your soul.
wakati waimbaji wanaimba, Mungu anabisha hodi ndani ya moyo. Wakati nafundisha, kuna hodi inagongwa.
Every time that I am teaching, there is a knock that is being knocked.
Yaani Mungu wa mbinguni anaheshimu mwanadamu kiasi kwamba hawezi kudikteti mwanadamu.
The Lord of heaven, he honors a human being that they cannot dictate a human being.
Hawezi kudikteti mwanadamu.
He cannot dictate the human being.
Yaani mwanadamu Mungu amemheshimu kiasi kwamba Mungu mpaka umpatie ruhusa.
It means that the Lord has honored a human being, that you have to allow God.
Lazima umpe ruhusa.
You have to allow God to get into you.
Lazima ukubali kwa kupenda, si kwa kulazimishwa.
You have to follow it willingly, not people forcing you. No.
Mungu si jambazi.
Jesus is not a robber.
Mungu si mwizi.
God is not a thief. No.
Hawezi
He cannot steal
maana wanadamu wote ni wake.
because every human beings are there.
Lakini mwizi ni nani?
But who is a thief?
Nataka tumjue leo.
I want to know us to know the thief.
Tunapoongea kuhusu wizi, nataka tujue mwizi ni nani.
As we are speaking about theft, I want to know who is that thief.
Kama anabisha, kuna wengine hawabishi.
If he is knocking, there are so many people that are not knocking.
Na hata kama ni wewe, mtu akuje kwako, hata kama ni pastor kama mimi, aingie kwa nyumba bila kubisha hodi,
And even if it's you, somebody comes to you, even if it's a pastor like me, he just gets to your house without knocking the door.
amekosa heshima.
They have lost manners.
Amekosa heshima.
They have lost manners.
Hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mzazi wako aliyekuzaa, anakuja kwa rumu ya mtoto, heshima lazima abishe hodi, maana hajui atakupata hali gani.
Even if it's your brother, even if it's your parents, the one who gave birth to you, he comes to your room. And it's in respect, they have to knock the door because they don't know in what way they will find you.
Labda unapumzika, labda umetoka kuoga, unavaa nguo, rumu ni moja, na ingine kufungua mlango.
Maybe you are asleep. Maybe you are from taking shower and you are dressing yourself. That room is single. And then they get in without knocking.
Hebu niambie,
Just tell me what will happen.
kwa nini Mungu anabisha?
Why is the Lord knocking?
Maana anajiheshimu.
Because he honors himself.
Huwezi heshimu watu kama hujiheshimu.
You cannot honor people if you do not honor yourself.
Mungu anajiheshimu, na ndio maana anaheshimu mwanadamu.
The Lord honors himself. And that's why he honors every human being.
Hawezi enda kwa mwanadamu bila heshima.
He cannot go to a human being without honor.
Maandiko anasema Mungu ameheshimu mwanadamu kuliko malaika.
The Bible says the Lord has honored the human beings more than the angels.
Maandiko anasema wanadamu wale waliokoka siku ya mwisho, wale watarithi ufalme wa Mungu, watakaa kwa kiti cha enzi, watahukumu malaika.
What is the Bible saying? All the human beings, the ones who are saved during the last days, the ones who inherit the kingdom of God, they will sit on the high throne. They will rush, they will judge the angels.
Watahukumu malaika.
They will judge the angels.
Ni heshima kiasi gani?
Yeah, in what kind of honor is that?
Maana Mungu si jambazi, Mungu si mwizi, Mungu ni mwenye vyote.
That the Lord is not a robber. The Lord is not a thief. The Lord is a God of everything.
Wewe ni mali yake, pesa ni mali yake, shamba lako ni mali yake, nguo zako ni mali yake, wanyama wote ni mali yake.
You are his property. The money is the property. That land you have is his property. You are clothes are his property. All the animals are his properties.
Mbona aibe?
Why would he steal?
Mbona aibe?
Why would he steal?
Maandiko yanasema ng'ombe 10,000 katika milima
What is the scripture saying? Even the cows in the thousand hills, they are not even enough for the sacrifice.
hawatoshi katika sadaka, wala kuni za Lebanoni.
Even the firewoods of Lebanon, they're saying even the trees of Lebanon, they are not enough for the firewood.
Anasema miti ya Lebanoni haitoshi kwa kuni, haitoshi kwa kuni wa moto wa mbinguni.
They are not enough for firewood, for the fire of heaven.
Ina maana katika ulimwengu mzima hakuna misitu kama ya Lebanon.
It means that in the whole world, there is not the forest like the Lebanon.
Lebanon haiko mbinguni, Lebanon iko duniani.
Lebanon is not in heaven. Lebanon is in this world.
Watu wanaamini Kongo.
People believe that in Congo, Congo had good trees.
Kongo ina miti mizuri. Ukitaka mbao nzuri, tafuta mbao ya Kongo.
If you want good trees, look for the one coming from Congo.
Ukitafuta wanyama wasiopatikana kwenye mataifa mengine, utayapata Kongo.
If you want animals that are not found in other nations, you will find them in Congo.
Lakini maandiko yanasema Lebanon, miti ya Lebanon, misitu ya Lebanon, kuni za Lebanon hazitoshi kwa moto wa mbinguni, hazitoshi.
But what is the scripture saying? Lebanon, all the trees of Lebanon, all the forests of Lebanon, the firewood of Lebanon, they are not enough for the fire of heaven. They are not enough.
Kwa hivyo hii inatuonyesha nini?
So what does it tell us?
Kila kitu ni cha Mungu.
That everything in this world is of the Lord.
Hakuna chochote ambacho mwanadamu ako nacho kile Mungu hana.
There is nothing that a human being that has that the Lord does not have.
Chochote mwanadamu ako nacho ni cha Mungu.
Anything the human being has, it is of the Lord.
Wakati unapotoa iwe ni sadaka, si kwamba Mungu ni maskini.
When you give it, be it is a sacrifice. It's not that the Lord is poor.
No, ni ibada unafanya.
No. It is a worship. You're worshiping God.
Kama vile mtoto, hata kama baba yako ni tajiri, baba yako hahitaji baraka zako, wewe unahitaji baraka za baba.
Just the way a child, even your father is rich. Your father does not need your blessing. You are the one who needs the blessings of your father.
Hata bilionea, hata awe rais, awe governor, hahitaji baraka yako.
Even if they are billionaires, even if they are the president, even if they're the governor, they don't need your blessings.
Wewe unahitaji baraka ya mzazi.
You are the ones who need the blessings of your parents and the rules of the blessing.
Na kanuni ya baraka, lazima utoe, lazima upeane, mzazi akutamkie baraka.
You have to give. You have to give for the parent to speak blessings to you.
Usipotoa bado amebarikiwa.
When you don't give, they are not blessed.
Ukitoa bado amebarikiwa.
When you give, they are still blessed.
Ndio unaona Isaac alihitaji kubariki mtoto wake Esau.
That's why you see Isaac He needed to bless his child Esau.
Alikuwa na utajiri.
He had so many properties.
Kumbuke kwamba Isaac alipanda mashamba,
Remember how Isaac harvested.
alilima mashamba yake na akapanda, na maandiko yanasema ya kwamba akavuna, akawa tajiri.
He tilled all the land. And the Bible says he harvested. He was very rich.
Lakini mtu tajiri anaambia mwanae, nenda winde ulete nikubariki, maana mtoto ninataka baraka.
And a very rich person is telling the child, go and look for an animal that you may come and bless you. Because a child needs the blessing.
Mama aliposikia akamwambia Yakobo, maana alipokuwa mimba siku ile Isaac alienda kanisani kwenda kuomba.
When the mother heard that, he told Jacob, because while the mama was pregnant, the day Isaac went to church to go to pray, Rebecca had overdue.
Rebeka amepitisha miezi, imepita miezi 9 hajazaa.
The pregnancy had gone over. He has not given birth.
Kumbe nikagundua ndio maana wanawake wanachelewa kuzaa, wanapitisha miezi.
That is why I knew that some women delay to give. They are due.
Huyu mama hakusahau kile Mungu aliongea.
This mama did not forget that. Whatever the Lord spoke, Mama told him, take that sheep, bring it to your father, that he may eat and he should speak blessing.
Mama akamwambia, chukua kondoo mletee baba akule na nene baraka. Yakobo hakwenda kuwinda, alichukua ile ile mifugo ya baba yake, ile ile mali, maana alijua, mama alifahamu utajiri wa wazazi ni utajiri wa watoto, na kwa sababu bado baba hajawakabidhi, lakini wanajua ni mali yao, na kuna baraka anahitaji kuachilia iliyo zaidi ya wale wanyama, zaidi ya ule utajiri alionao, kuna baraka zaidi alihitaji kutoa.
Jacob did not go to harvest. He went to and took the livestock of his father, that property, because he knew the mama understood that the richness of the parent, it is the richness of the children, and that the parent will not but they know it's their property, and there's a blessing that he needs to release that is more than to the animal. The more is that prosperity that they have, they are blessings that are more. He needed himself to give.
Kwa hivyo namaanisha nini?
So what do I mean?
Chochote mwanadamu ako nacho ni cha Mungu.
Anything a human being has, it is of the Lord.
Wewe ni wa Mungu.
You are of God.
Wakati Mungu anakuja kwako, hawezi kuja kama mwizi, anakuja kama mwenye boma, anakuja kama mwenye nyumba.
When the Lord comes to you, he will not come like a thief. He comes as the one of the family. He comes as the owner of the house.
Mwenye nyumba huenda na heshima.
The owner of the house goes in so much honor.
Angalia hata mwenyewe, kuna siku ulifungua mlango mpaka majirani wakashtuka,
Look at, there is a day you open the door, even your neighbors they were frightened and came.
wengine wakatoka nje. Nilifikiria ni mtu mwingine, huo mlango umenishtua, maana umefungua mlango kwa njia isiyo ya kawaida.
I thought it was somebody else. That door has made me shocked because you have opened the door in a way that is not the normal way.
Umefungua mlango kwa njia hujaifungua nayo.
You have opened the door in a way that you've not opened it.
Hata sometime mwingine watoto wamelala, kwa sababu ni mlevi, vile atafungua mlango huo watoto wanaamka.
Even sometimes, some of them, the children are asleep because they are drunken. The way they will open that door, the children will get up.
Lakini Mungu hakuja hivyo.
But the Lord does not come that way.
Mungu anakuja na heshima.
The Lord comes in so much honor.
Vile sahi anakuongelesha na heshima, anabisha hodi kwako.
Even the way right now is speaking to you, is knocking unto you.
Yawezekana umeokoka, lakini bado anabisha hodi kwako.
It could be maybe you're saved, but still he is knocking to you.
Kuna kitu anataka achilia.
There is something wants to release to you.
Yule hajaokoka anabisha hodi kwako, anataka ingie ndani yako.
To the ones who are not saved, he is still knocking unto you. He wants to get into you.
Amesema, tazama, mimi mkinipenda nitakuja nami nitakaa, tutakaa na baba yangu, watakaa na baba.
He says, behold, if you love me, I will come and I will believe. They are going to inhabit that place. They will live with their father.
Yani maji, utasikiaje leo Uhuru amesema lunch ya leo atakula kwa boma yenu?
It means, just imagine, how will you feel today that President Uhuru, that today's lunch is going to eat at your family, even if there is no road, the road will be made properly.
Hata kama hakuna barabara, barabara itatengenezwa. Hata kama hakuna stima, within 1 week kutakuwa na lami, kutakuwa na stima,
Even if there is no electricity, within 1 week, there will be the road, there will be electricity.
kutakuwa mtaa umetengenezwa.
The city will be made very well.
Sema amina.
Shout amen.
Maana anakuja mtu mkuu.
Because a big person is coming.
Maana Mungu si mwizi.
Because the Lord is not a thief.
Mungu si mwizi.
The Lord is not a thief.
Mungu ni mwenye vyote.
He's the Lord of everything.
Yeye ndiye mwenye afya yako.
He's the one who is having your blessing.
Mwenye afya, afya.
He's the one with your health.
Ndiye mwenye afya yako.
He's the one who has your health.
Ndiye mwenye watoto wako.
He's the one who has your children.
Ndiye mwenye ndoa yako.
He's the owner of your marriage.
Ndiye aliyekupatia ndoa.
He's the one who gave you that marriage.
Ndiye amekupa watoto.
He's the one who gave you those children.
Ndiye amekupa elimu.
He's the one who gave you that education.
Ndiye amekupa masomo ulionayo.
He's the one who gave that education.
Ndiye amekupatia idea za biashara.
He's the one who gave you that idea. The ideas of that business.
Kwa akija kwako anakuja na heshima.
That when he comes to you, he comes in so much honor.
Maana Mungu mwenyewe anajiheshimu.
Because the Lord himself, he honors himself.
Anasemaje katika Biblia?
What does he say in the Bible?
Wale watakaoniheshimu nitawaheshimu.
To the ones who will honor me, I will honor them.
Sikia, Wale wataniheshimu nitawaheshimu.
Listen to the ones who will honor me, I will honor them.
Ina maana kuna wale hawatamheshimu na Mungu hatawaheshimu.
It means that their people will not honor him, and the Lord will not honor them.
Heshima ni two-way traffic.
And honor is a two-way traffic.
Two-way traffic.
It is a two-way traffic.
Anasema ukiniheshimu nitakuheshimu.
He says, when you honor me, I will honor you.
Na huwezi heshimu Mungu kama hujiheshimu mwenyewe.
And you cannot honor the Lord if you do not honor yourself.
Lazima ujiheshimu.
You have to honor yourself.
Ishara ya kujiheshimu ni hautakubali kuchafua mwili wako.
The sign of an honor to yourself. You will not accept to dirtify yourself.
Hautakubali kufanya dhambi.
You will not accept to sin because you honor yourself.
Maana unajiheshimu. Lakini kama utaheshimu Mungu na hujajiheshimu mwenyewe, hiyo heshima ni heshima ya unafiki.
But if you will honor God and you've not honored yourself, then that is not a good honor.
Ni heshima ambayo si ya kweli.
It is not a good honor.
Ni sawa na kusema
It is just the same way as saying you love people, but you don't love yourself.
unapenda watu na haujipendi. Ni upendo wa unafiki.
That is a bad love that you show.
Upendo number 1 unaanzia kwako.
The first love, it starts from you.
Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 20.
The first book of Samuel, verse 2, as from 30.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
I will read in the mighty name of Jesus.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele, lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wanao hawakuniheshimu.
And because of that,
Hawakuniheshimu. Sorry, kwa maana wana wao hawakuniheshimu. Nitawaheshimu na wao, nitawaheshimu na wao wananidharau. Wananidharau. Sorry, wanaonidharau watahesabiwa kuwa si haki. Wacha nirudie tena. Nitasoma katika jina la Bwana.
I will read in the mighty name of Jesus.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Wale wanaomheshimu Mungu, Mungu atawaheshimu.
To the ones who honor the Lord, the Lord is going to honor them.
Lakini wasiomheshimu watakuwa si kitu.
But to the people who don't honor God, they will not be honored by the Lord.
Yaani kumbe
Which shows that
unapomheshimu Mungu automatically umejitengenezea heshima.
when you honor God, automatically you've created yourself honor.
Na Mungu akikuheshimu, wanadamu watakuheshimu.
And when the Lord honors you, the human being will also honor you.
Yesu akasema hivi,
And Jesus said this,
yoyote anayenitumikia
anyone who will serve me, the Lord will honor them.
Mungu atamheshimu. Yaani kumbe kuna heshima tunapata kwa sababu ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ya kumtumikia Kristo.
There is the honor that we get because of serving God, because of serving Jesus Christ.
Kwa Mungu anajiheshimu.
So the Lord honors himself and is telling this Eli this word.
Anamwambia Eli haya maneno wakati Eli, watoto wa Eli wamekuwa na tabia mbaya, baba yao ni pasta, watoto wanaiba sadaka, baba yao ni pasta, wanalala na washirika.
While the children of Eli, they have been having bad manners. The father was a pastor and the children were stealing the Their father was the pastor and they're sleeping with the fellow.
Asa Mungu akamwambia, alikuwa amesema hiyo nyumba watakuwa watawala, watafanya kazi ya utumishi.
And so the Lord told him that he had said that that house, they will be the reigners. They will work in the servanthood.
Lakini sasa amegairi mawazo, anasema wanaomdharau watakuwa si kitu.
But now they have denied that. They are saying the ones who despise, they will be not of a human being.
Kumaanisha wasiomheshimu watadharauliwa.
It means that anyone who does not honor the Lord, they will be despised.
Ni nyumba ya Eli Mungu anazungumzia.
That is the home of Eli that the Lord is speaking.
Mungu si jambazi.
The Lord is not a robber.
Hapana.
No.
Chochote ulicho nacho ni chake.
Anything that you have is his.
Hata kwenye kupona kwako, hata kwenye mahitaji, Mungu hata kulazimisha kupona.
And even to your healing. And even to your needs. The Lord will not force you to get healed.
Hiyo ndio kitu hawajaijua.
That is what people don't know.
Kama kuna kitu Watu hawajaijua.
If there's something people have not known, you can live in the church
Unaweza ishi ndani ya kanisa penye malaika wanatembea, wanahagi watu.
where the angels are walking, they are hugging people.
Malaika wanatembea, wanapiga story na watu,
The angels are walking, they are telling stories with people, but you be bewitched.
lakini ukarogo. Kwa sababu gani?
Why is that?
Maisha unayoishi yanaweka boundary na Mungu.
Because the life that you are living, it keeps a boundary with you and the Lord.
Maana si kuwa kanisani kuna kumleta Mungu maishani mwako, ni tabia, maisha, mawazo, mwenendo, vitendo, maamuzi.
Because it's not just being in church that brings the Lord in your life, but is this the habit? They are the life, the mind, your thoughts, your deeds, your decisions, the decisions that you make.
Yale maamuzi unafanya ndiyo yatakayotegemea Mungu atakaa na wewe ama atakupita.
That is what will depend if the Lord will live with you or the Lord will not be with you.
Mungu atatembea na wewe ama atakuja na aende.
If the Lord will walk with you or he will come and go.
Ndio.
Yes.
Sasa akasema wanaoniheshimu nitawaheshimu.
And he said, the one who honor me, I will honor them.
Kwa hivyo Mungu si jambazi.
So the Lord is not a robber.
Mungu si mwizi.
The Lord is not a thief.
Turudi kwa ule mfano wa mlango pale.
Let us go to that example of the door.
Nipe ule mlango ulikuwa umeniwekea pale na ile kufuli.
The scripture that you displayed,
Ule mlango.
that picture you displayed.
Ule mlango mtu akivunja. Huo mlango unasimamia moyo wa mtu.
That door, it represents the heart of somebody.
Hiyo kufuli inasimamia imani.
And that padlock, it represents the faith.
Ndani ya nyumba inasimamia mwili wako wote na kile kimo ndani.
And in the house, it represents your whole body and whatever that is in you.
Yesu akasema kinachomnajisi mtu sio kile kinamuingia, ni kile kinatoka.
And Jesus said, whatever that defiles somebody, it's not what gets into them, it was come out of them.
Vile vitu vinatoka ndani ya mtu ndivyo vinafanya ajulikane kuwa ameokoka ama hajaokoka.
The things that come out of somebody, that it's what it is known that they are saved or they are not saved.
Sio vile vinaingia, ni vile vinatoka.
Not whatever that gets into, whatever that comes out of them.
Na huyo mtu sasa anasimamia shetani.
And that person now, they are representing the devil.
Hiyo chuma inasimamia tabia za shetani.
That tool, it represents the habit of the devil.
Maana vile huyo mtu amevaa inasimamia shetani kuwa na rangi tofauti.
Because how that person is dressed, it represents the devil to have different color.
Maandiko yanasemaje?
That's what is the scripture saying.
Malaika wa shetani hujigeuza kama malaika wa nuru, hujifanya kama malaika wa nuru, lakini malaika wa shetani.
The devil, the angels, they change themselves to be the angel of light. They make themselves as the angel of light by the angel of the demon.
Kwa sababu shetani hapendi kujulikana.
Because the devil does not want to be known.
Bible inasema yeye ni mungu wa giza.
The Bible says he is a god of the darkness.
Namba 2, yeye ni mungu wa dunia.
And number two, he is a god of this world.
Ndio Yesu akasema jiwekee hazina mbinguni, mahali hakuna mwizi, hakuna nondo, hakuna wanyang'anyi.
And Jesus said, I put your treasures in heaven where there is no thief and where there is no rust and there is no thief.
Lakini duniani kuna wanyang'anyi, kuna nondo, kuna wezi.
But in the world, there are the thieves, there is the rust, there is the thief.
Maana dunia ina Mungu wake na tuna Mungu wa mbinguni na duniani pia.
Because the world has its own God, and we have the God in heaven, and it also in this world.
Lakini mbinguni hakuna Mungu wawili, Mungu ni mmoja peke yake.
But in heaven, there is no two gods. We only have one God.
Peke yake.
Only one God.
Mungu ni mmoja.
We only have one God.
Sasa hiyo chuma ni tabia, yale matendo ambayo adui anatumia kuvunja milango, kuvunja kufuli.
And so that tool, it represents the habits, the doings and the habits, the habits that the enemy is using to break that door, to break that padlock, is breaking that faith.
Anavunja imani. Nimesema kufuli ni imani yako.
I have said that padlock is your faith.
Imani ya mtu inafanya barikiwe, imani ya mtu inafanya anapotea, imani ya mtu inafanya ainuliwe, imani ya mtu inafanya ashuke, imani ya mtu inafanya mpende Mungu, imani ya mtu inafanya mchukie Mungu.
The faith of somebody makes somebody to be blessed. The faith of somebody makes somebody to get lost. The faith of somebody makes somebody to be, and that faith makes them to come down. The faith of somebody makes somebody to love God, and that faith makes the person to hate God.
Maana ukimwamini Mungu wa mbinguni utampenda.
Because if you believe the Lord of heaven, you will love him.
Ukiamini shetani utampenda shetani.
And if you believe the devil, you will love the Satan.
Nini imetendeka leo?
What has happened today?
Watu wanavaa t-shirt, wanavaa mashati ziko na picha za mashetani, ziko na picha za nyoka.
People are putting on t-shirts. People are dressing on t-shirts. They are having photos of the demon. They are having photos of why they are loving Satan.
Kwa nini wanampenda shetani? Mbona leo watu wanatembea na Biblia?
Why is it today that people are walking with Bibles?
Watu wanatembea,
People are walking.
ameweka earphone kwa masikio,
They put their earphones.
anatembea, anasikiza mahubiri, anasikiza nyimbo, maana anampenda Mungu.
They are walking, listening to scripture, listening to music, because they love God.
Wakati unavaa t-shirt ya ya Harambee Star,
Anytime you put on an Harambee Star t-shirt, it means that you are a member.
inamaanisha ni shabiki wa Harambee Star. Unapovaa t-shirt ya Arsenal,
When you dress on an Arsenal t-shirt, it means that you are loving this.
inamaanisha ni shabiki wa Arsenal. Unapovaa t-shirt ya Manchester, unapenda Manchester.
When you dress on a Manchester t-shirt, you love Manchester team.
Unapovaa t-shirt ya Liverpool,
When you dress on a Liverpool t-shirt, it means that you love Liverpool.
inamaanisha unapenda Liverpool. Nini imetokea kwenye hizo t-shirt?
What has happened in those t-shirts?
Moyo wa mtu, kufuli ya moyo wake imevunjwa.
The heart of somebody, the padlock of somebody has been broken.
Kufuli ikivunjwa, mlango ukifunguka, huyo mtu anaweza ingia akapika, anaweza ingia akakula, anaweza ingia akafanya chochote, anaweza ingia akamwaga maji, anaweza ingia akachukua sumu achanganye na chakula, na watu wakila wakafa.
When the padlock is broken, when the door opens, that person, they can get and cook. They can get there and eat. They can get in and do whatever they want to do. They can get in and pour water. They can get in and take a and take poison and mix it. And when people eat, they will die.
Na hivyo ndivyo adui anafanya,
And that is what the enemy does.
anavunja moyo wa mtu, aidha kupitia mchumba.
He breaks somebody's heart. Be it through your spouse.
Huyo uchumba ukivunjika,
When that courtship comes to an end, that courtship, when it comes to an end, that padlock has gone, the faith has gone away.
uchumba huo ukivunjika, kufuli imeenda, imani imevunjika. Adui akiingia ndani anaweka kusema heri ujiue.
When the enemy gets into you, they start saying, it's better you kill yourself.
Sasa kama amekuacha, mmekaa naye miaka 3, miaka 4, amekuzalisha, alafu anakuacha, amesahau kuna watu wamezeeka bila watoto, kuna watu wamekufa bila watoto, kuna watu ni matajiri hawana watoto, kuna watu ni wasomi hawana watoto.
If they have left you, you have lived with them for 3 years, for 2, for 4 years. They have given birth to children, and then they left. They have forgotten that there are people getting old without children. There are people who have died without children. There are people who are rich people and they have no children. There are people who are learned and they don't have children.
Lakini angalia, adui amevunja kufuli, amevunja imani.
But look at this. The enemy has broken the padlock. He has broken that faith.
Imani inamwambia hautaolewa, huyu amekuacha, uko na mkosi wewe,
That faith tells them, you will not get married. This person has left you. You are full of troubles.
una kisirani.
You are full of troubles.
Amekosa kujua yawezekana ni madhabahu, yawezekana ni uchawi ambao umetumika kuvunja kufuli.
It have missed to know that it could be it's an altar. It could be a witchcraft that has been used to break the padlock.
Uchawi umetumika, imani imevunjwa, na kile shetani alikuwa anataka sio kufuli,
The witchcraft has been used. The faith has been broken. And whatever that the devil wanted, it's not that padlock.
ni hiyo mawazo, kujiua huko.
It is that mind to kill themselves.
Hana haja na kufuli, hana haja na imani, ana haja na moyo.
They don't need the padlock. They don't need the faith. They just need the heart.
Ndani ya moyo ndipo ataweka mawazo mabaya, ataweka kujinyonga.
And because in the heart, that is where he will keep the bad thought. He will keep the killing of himself.
Mtu anaanza kujilani, mimi ni mbwa, mimi ni bure, mimi ni bure, nitaua watoto, nitajiua, sitafanya kazi.
Somebody thinks of cursing themselves. I'm just a dog. I am nothing. I am nothing. I will kill the children. I will kill myself. I will not work.
Anaanza hasira zote. Mtoto akipita pa, sumbua na baba yenu amenikataa, pa, baba yenu pa, kila saa baba yenu amenikataa, pa.
They have anger when the child troubles them, they beat them. Every time your father has rejected me, they beat the children.
Kichwa kama ya babu yako, na hajaona huyo babu kwanza, pa, kichwa kama nyanyako.
They insult the children. And they have never seen that grandfather. They insult the children.
Hata si kwa nini sana Mjaluo, si kwa nini sana Mkamba, si kwa nini sana Mluya, si kwa nini sana Mtaita.
I don't know why I gave birth with a Luo man. I don't know why I gave birth with that. I don't know why I gave birth with a Luo. I don't know why I gave birth to a Taita.
Kumbe Wataita wanakuwaga hivi, kumbe Mluya anakuwaga hivi.
This is how the Taita looks. This is how the Luos are.
Shida siyo hiyo.
The problem is not that.
Kuna jambazi, kuna jambazi.
There is a robber. There is a robber.
Jambazi akikamatwa, hata kama ana silaha gani, akishikwa ameshikwa, lazima ataachilia maisha yako, lazima ataachilia ndoa, lazima ataachilia biashara.
When the robber has been taken captive, even if they have when they are captured, they must release your life. They must release your marriage. They must release your business.
Sema power, sema amina.
Shout power. Shout amen.
Ujambazi wa kiroho.
Spiritually robbery.
Unaona hiyo boshori, taita boshori ama taita mask.
The mask they are using, the mask that they are put on, the face mask has hidden their face.
Hiyo mask amevaa imeficha uso, imeficha macho,
It has hidden their eyes.
ameacha tu mahali pa kuangalia
They have even left a piece of the eyes and their mouth, but they have forgotten.
na ameacha mdomo, lakini amesahau hata wakileta wakishika yeye, huyo mwizi ameuawa,
Even if they arrest them, that thief has been killed.
auawe huyo mahali, watake kujua kama ndiye alikuwa anaiba hapo.
If that thief is killed in a place somewhere, they wanted him to know where if he was the one stealing.
Ripoti zote ziko ndani ya macho,
All the reports are in the eyes.
zote hapo
Everything.
ziko hapo.
They are in the eyes.
Amesahau hiyo.
They have forgotten that.
Kuna vipimo vikifanywa kupitia macho, alafu amesahau amegusa mlango.
The examination they are done, they have even forgotten that they have touched the door.
Kuna utafiti ukifanywa
There is a research when it's done, the person will be found.
atapatikana tu. Amesahau kuna mahali amekanyaga.
They have forgotten that there is somebody have stepped. They have forgotten there is a CCTV that is watching them.
Amesahau kuna CCTV inamuona bado.
They have forgotten they will not stay always.
Amesahau hata iba miaka yote, kuna mahali atakamatwa.
There is a day they will be caught.
Wizi wa kiroho. Na maanisha nini?
Spiritually theft. What do I mean?
Chochote adui anaiba kwa maisha yako,
Anything that the devil is stealing in your life, the Lord of all hosts has the power to restore it back.
Mungu wa majeshi ana uwezo wa kuregesha. Chochote adui amebomoa juu yako, Mungu anaweza kuregesha.
Anything the enemy that has destroyed, the Lord has the power to restore it.
Mungu si jambazi.
The Lord is not a robber.
Wewe ni mali ya Bwana na vitu vyako ni mali yake.
You are the property of God, and everything you have is His.
Sikia sasa, nataka tumuone Mungu ni nani.
Listen now. I want us to see who God is.
Mungu si jambazi.
The Lord is not a robber.
Hiyo picha naomba, sijui tutafanyaje isiondoke kwa sababu ina message kubwa sana.
That photo has a very good message.
Kitabu cha Yohana,
In the book of John, John chapter 10,
Yohana mlango wa 10, mstari wake ule wa kwanza na wa pili.
as from verse 1 and 2.
Yohana 14
John chapter 14,
kwanza, mstari wa kwanza
as from verse 1
na mstari wa pili.
and verse 2.
Inasema hivi.
It says this.
Yohana 10, sorry, Yohana 10.
John chapter 10, John chapter 10, as from verse 1 and 2.
Yohana 10 mstari wa kwanza na wa pili. 10
John chapter 10.
kwanza na wa pili. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea kwinginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo huisikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina. Mungu anakujua kwa jina lako.
The Lord knows you by your name.
Ndio maana Maria anasema kwamba Mungu anatujua kwa majina yetu.
That's why Jesus said Jesus knows us by our names.
Ndio maana tukiombea sala ya toba tunaambiwa futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
And when we are speaking about salvation, write my name in the book of life.
Mungu anakujua kwa jina.
The Lord knows you by your name.
Sema amina.
Shout amen. It says,
Inasema kondoo wake kwa majina, huwaita kondoo wake kwa majina na kuwapeleka nje. Twende. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwafungulia, na wale kondoo humfuata. Huwatangulia na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Twende. Yesu ametangulia kutuandalia makao.
Jesus has gone to prepare a place.
Mstari wa 5, mstari wa 6.
Verse 6.
Mstari wa 5 unasema mgeni hawatamfuata, kwa sababu mgeni hawatamfuata kabisa, bali watakimbia, kwa maana hawajui sauti za wageni. Twende. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Mstari wa 7. Basi Yesu akawaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote waingiao, wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia, hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Tutarudi baadaye mstari wa 10. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sema amina.
Shout amen.
Yesu anasema
Jesus saying,
yeye ndiye mchungaji wa kweli.
He is the good shepherd.
Na mchungaji wa kweli kondoo anaijua sauti yake.
And a good shepherd, the sheep hear their voice.
Na huyu mchungaji akifungua mlango hutangulia mbele, kondoo akamfuata nyuma.
And this, the good shepherd, when he opened the doors, he goes before the sheep, and the sheep will follow later.
Kwa nini wanamfuata?
Why do they follow him?
Kwa sababu wanaijua sauti ya mchungaji.
Because they know the voice of the shepherd.
Na akasema wote waliotangulia ni wevi, ni wevi, yani majambazi, wanyang'anyi, majambazi na wanyang'anyi waliotangulia.
And he says, anyone that goes ahead of him, they are the thief. They are the thief. It means they are the robbers. They are the robbers. They are the robbers. And they are the thieves. They are the ones who have gone ahead of you.
Huyu ni nani sasa?
Who is this now?
Inazungumza habari ya shetani, ya kwamba shetani ndiye anawakilisha jambazi, shetani ndiye anawakilisha mwizi.
I've spoken about this devil. That the devil is the one who represents that robber. The devil is the one who represents the thief.
Alikuja kuiba, kisha kuharibu, kisha kuua.
He came to steal, and then to destroy, and then to kill.
Ama anaiba, anaharibu, alafu anaua.
And even he steals, and he destroys, and then he kills.
Lakini Yesu akasema alikuja ili aokoe na atupatie uzima, tena uzima tele.
But Jesus says here, he came that he may deliver us, and that he may give us life, and life in abundance.
Yesu si mwizi.
Jesus is not a thief.
Na ndio maana ya kuona ya kwamba shetani kwa nini anaitwa mwizi?
And that's why you see that. Why is the devil called the thief?
Haingii kwa mtu kwa hiari, anaingia kwa mtu kimabavu.
He does not get to somebody willingly. He gets in somebody violent.
Anaingiaje?
He gives in force.
Anakamata uchumi wa mtu, anafunga maisha yake, anamuonyesha hawezi barikiwa, hawezi fanya biashara, hawezi pata kazi.
How he just to your economy, he just bound their life. He shows them you cannot be blessed. You cannot have a business. You cannot get a job.
Nini afanye?
And what is that?
Aende kwa mganga.
For them to go to the witch doctor.
Akienda kwa mganga, huyu mtu ameisha, anamuharibu kupitia uganga, hatimaye anamuua.
When they go to the witch doctor, this person, their life is over. They destroy their life through witchcraft. And at the end they kill them.
Ama anamuua kiuchumi, anamuua kifedha, anamuua kimaisha, alafu anamuharibu.
Or even they kill them in their spiritual life. They kill them in their finances. They kill them in their life. And then they destroy them.
Kuna tofauti ya kuua, kuna tofauti ya kuharibu.
There is a difference between killing and there's a difference between destroying.
Wizi wa kiroho.
The spiritual theft.
Shetani ndiye jambazi, shetani ndiye mnyang'anyi.
The devil is the robber. The devil is the thief.
Alikuja kuiba.
He came to steal.
Anaiba watu namna gani?
Why is he stealing people?
Anaiba mawazo, anachukua mawazo yako.
He steals your mind. He takes your mind.
Unaanza kujiona huna maana, huwezi olewa, huwezi enda college, hutamaliza shule.
You start seeing yourself as nobody. You cannot get married. You cannot go for in a college. You will not do well in education.
Kiangalia baba hayuko, wewe ni yatima, wewe ni single mother, na kama huwezi fanikiwa.
When you look at your father is not there. You are an orphan. You are a single mother. And so you cannot prosper.
Ukitaka kufanikiwe, uza bangi.
If you want to prosper, just sell bhang.
Ukitaka kufanikiwe, uza chang'aa.
If you want to prosper, just sell chang'aa.
Ukitaka kufanikiwa,
If you want to be prospered, I just sell cats.
uza miraa. Ukitaka kufanikiwa, uza madawa ya kulevya.
If you want to prosper, I just sell.
Ameiba, anaiba mawazo, anaiba ujasiri.
They have stolen it. They have stolen your mind. They have stolen your courageousness.
Unaona huwezi.
You see, you cannot do anything.
Kila saa ukikaa ni kulaumu tu,
Every time when you live, it is just blaming people.
kulaumu tu.
You blame people.
Kwa nini unawalaumu?
Why are you blaming people?
Kuna vitu wanakufanyia vile vinaumiza moyo wako, na unakosa namna ya kuziba huo mlango.
There are things that are doing to you that are making you in pain, that you lack a way for you to shut that door.
Unabaki maisha ya lawama.
You are living in a life of after blames.
Baada ya lawama unarusha mkono.
Are you just give up?
Baada ya kurusha mkono unasikia mtu amejinyonga.
After giving up, you see somebody kill them.
Kwa sababu gani?
Why is that?
Umeibiwa, mawazo yameibiwa.
Because you've been stolen. Your mind has been stolen.
Wengine ndio hawa, anaiba usingizi, anakuambia huwezi lala bila kukunywa.
These are people, they steal your sleep. They tell you you cannot sleep without taking alcohol.
Ukikunywa kweli analeta usingizi.
When you drink, you sleep very well.
Wengine ndio hawa, huwezi lala bila kumeza madawa ya usingizi.
Some people are kind like, you cannot sleep without taking medicine.
Nini imetendeka?
What has happened?
Usingizi umeibiwa, wameiba.
The sleep has been taken. They have stolen your sleep.
Wengine ndio hawa, anaiba watoto, anaiba mayai, anazuia usipate mimba.
Some are this. They kill the children. They steal the womb. They do to hinder you from.
Anarudi anakuambia utafanya vipi?
They start telling you, well, what will you do?
Kazi yako ni kujaza choo tu.
Your work is just to release.
Nimekutana na watu wanatukana, anaambiwa na watu, huyu alikuja kwa mama kujaza choo.
I have met people being insulted. People telling them, this person came to the family to just feel them, or even the in-law, or even the sister-in-law.
Yaani huyo ni mama mkwe anaongea, ama shemeji ama wifi, wanaweka roho ya kukuchukia.
At their heart, they start hating.
Kazi yako ni kujaza choo.
Your work is filling the toilet.
Wanaongea chochote wanataka.
They speak anything they want.
Nini adui anataka?
What does the enemy want?
Anaiba, anataka kuiba.
He steals. He To steal your mind, that he will divert it to the witch doctor, and through words, they connect you with somebody, a person that was stolen long time, and took him there.
Akili yako aidivert kwa waganga. Kupitia maneno anakukutanisha na mtu mwenye ameshamuiba zamani akampeleka huko, na kwa kweli pengine alipoenda kuna kitu shetani alimpea.
And maybe when he went there, there's something the enemy gave to them.
Maana wakati mtoto wa mtu ameibiwa, tumeona vitendo kwa hospitali Kenyatta Hospital, tumeona matangazo.
Because when a child of somebody is stolen, we see the things happening here. We have seen in Kenyatta Hospital.
Mama Lucy tumeona matangazo.
We have seen Mama Lucy.
Juzi tumesikia Eldoret figo zinaibiwa, watu wanatolewa figo zinauzwa, kesi iko kotini.
Just the other day we saw in Ellen that the kidneys are being stolen. People, the kidneys are being different and they're being sold. There's a case in the court.
Hata umeona kwa news, hata leo umeona, hata jana uliona.
Even you've seen it in the news. Even today you've seen it. Even yesterday you saw it.
Kwa hivyo watoto wakiibiwa wadogo, kama ni wa kunyonya anapewa maziwa, kama ni wa kukula anapewa chakula, kama ni mwenye atasumbua watu
So when the children are stolen, if it is a baby suckling, they are breastfeed. If it's a child who eats, they are given food. If it's a son which will disturb people, they will do a thing that they will not cry, that they will not pay tell people that this is not their place.
watafanya kitendo chenye hatalia, asiambie watu hapa si kwao, watamficha mahali.
They will hide themselves.
Anaweza fichwa kwa miezi 6 ama kwa mwaka, anafichwa asiwahi patikana, maana ameibiwa.
They can be hiding 6 months or even for 1 year. They are hidden, that they may not be found because they are stolen,
Maana gani? Wanataka kumtumia kwa minajili fulani, wanataka kumtumia kwa faida fulani.
because they want to use them in a certain way. They want to use them in their own benefit.
Mtoto anafichwa.
A child is hidden.
Hivyo ndivyo adui anafanya, anakuiba alafu anakuficha na watu wangekusaidia, anakukutanisha na watu walioibiwa zamani, watu waliopotea.
That is what the enemy does. They steal you. And then they hide you from people that will help you. They connect with you with people that were stolen. That people that are lost.
Ushauri watakupatia ni kama wao.
The counsel that will give you, it is just like theirs.
Wengine wanaibiwa, ndoa inaibiwa, anaambia utaolewa, we tafuta mume, mwanaume yeyote, zaa mtoto, lea mtoto,
Others are being stolen. That marriage is stolen. And they are telling them, you not get married. Just look for a husband. Any husband. Just give birth to a child. Take care of your child.
lea.
Just take care of your...
Alafu anakupa mifano, anakuambia
And then they give you examples by telling you, Mama Anyango
si mama yake Anyango, mama Anyango hana bwana na ako na watoto.
does not have a husband and they have children.
Mama yake Akinyi hana bwana ana watoto na bado hujazaa.
Mama Akinyi does not have a husband, but still you have not given birth.
Hata anakuambia si unaona hata ako na gari yule, si unaona ako na boutique.
And they even tell you, do you see they have a car? Do you see they have a boutique?
Umekosa kujua yawezekana alikuwa ameibiwa zamani, sasa amefunguliwa, hivi karibuni anapata ndoa.
You have lack understanding that it could be. They were stolen long time ago, and right now they are being delivered. It's so that they are getting married.
Anatumia mifano inaonekana kana kwamba ni ukweli, lakini si ukweli,
They are using examples. Examples that is as if it's true and it's not true.
kwa sababu umeibiwa.
Because you've been stolen, yeah, they just surrender.
Basi unasema nitafanyaje? Liwe liwalo, takuzaa na mwanaume mrefu nipate mtoto mrefu, takuzaa mwanaume mnono nipate mtoto mnono.
Let it be. I want to give birth to a tall man that I may have a tall child. I want to give birth with them that I may have a fat baby that can play rugby.
Anaweza akacheza rugby. Unafikiria rugby mtu alizaa na mtoto mwanaume mnono?
You think that rugby, somebody buy, it is just good exercise.
Ni mazoezi, ni gym imepigwa hapo.
It is the exercise that has been done.
Unaweza kuta mwingine baba yake ni 1 GB, lakini jamaa kifua ni kama John Cena, mkono ni kama Undertaker.
You might find the father is 1 GB, but the person, the muscles is like Joseph. The hand is like Undertaker's.
Ai. Sema amina.
Shout amen.
Anazaa, umeibiwa na unakata tamaa ya ndoa, huna haja na ndoa, umeibiwa.
They give birth. You have been stolen and you're losing hope of marriage. You don't need any marriage. You have been stolen.
Jamaa amesoma, anasema Kenya hakuna kazi, hakuna kazi.
The man is learned. They say that in Kenya there's no work. There is no employment.
Kilichopo hapa,
Whatever is supposed to do, I will start selling.
nitaanza kuuza pombe, nitaanza kuuza bangi.
I will start selling bhang.
Kenya hakuna kazi, nitatafuta panga, mimi sitachinja watu, nitakuwa nawatisha, nachukua simu ninauza, nitakuwa nawatishia tu, naambia weka chini kila kitu uko nacho.
In Kenya, there no work. I will look for a panga. I will not slaughter people, but I will be, and then I will snatch their phones and I sell it. I will be just stealing their phones and put everything that you have.
Kupitia kutisha, maana umeibiwa, unatoka kutisha, unaanza kupiga na ubapa.
But through terrifying them, because you've been stolen, you start coming out and you start robbing.
Ubapa ni upande wa panga, ndio unaitwa ubapa.
You start beating people with the panga.
Unaanza kupiga na ubapa. Ulikuwa unatisha, unapiga na ubapa.
You were just because they have not given you everything.
Pa! Maana amekataa kutoa. Ubapa, pa kwa kifua, pa Unakutana jamaa amepiga jimu ameshiba.
You start beating the person. You met somebody who has a lot of muscle.
Ukipiga pa, kumbe ndio unapandisha mori.
When you beat them, that is how you are preparing them to fight.
Pa, kumbe ndio unaamsha misuli.
That is how you're preparing them to fight.
Unaona hapa nitaenda.
You just see yourself you're going to die.
Wacha nimtishie kumkata.
Let me just cut them.
Haukati sana, unakata ya uoga ya kukimbia.
You just don't cut them. You just cut them and then you run away.
Kesho kwa sababu umeibiwa utakata watu.
Tomorrow, because they have stolen to you, you will cut people.
Kesho nyingine unakutanishwa na wale ambao sasa wametoka kwa certificate ya wizi, wametoka kwa diploma, wako kwa degree.
The other day, they are connecting with you, with people that are out of the certificate. They're out of diploma and they're in the degree.
Unaingia kwa bunduki, unasema sitashuti mtu, takuwa na watishia tu, weka kila kitu chini.
You get into the gun. You say, I will not shoot. I will be just, I put everything down.
Unaweka chini, unaenda.
And then they put down.
Lakini siku nyingine huyu aliyekuwa anatishia watu anasema nitapiga mguu peke yake.
But another day, that enemy that was, they will say they will just shoot the leg.
Anapiga mguu.
They shoot the leg.
Anatoka hapo.
And he comes out of there.
Anaanza kuteka gari, anaanza kuteka nyara magari.
And they start robbing the cars.
Jamaa amesoma.
That person is a learned person.
Mwingine ndio huyo.
Somebody else.
Kenya hakuna kazi.
In Kenya, there no employment.
Nitatumia mtandao.
I will use the internet.
Nitakuwa naiba shilingi shilingi.
I will be stealing one bob.
Nitakuwa naiba shilingi mbili mbili.
I'll be stealing two bob.
Nitatumia mtandao.
I will use the internet.
Angalia huyo.
Look at this person.
Leta kile uko nacho.
Bring whatever you have.
Nitakuwa nawatishia.
I will be terrifying people.
Na kwa sababu hii ni bunduki kweli, hata wengine wanatumia tu si bunduki ya kweli.
And because there is a gun, even other people use the toy guns.
Ni toy.
They are the toy guns.
Lakini anatoka kwa toy kwa certificate, anaenda kwa degree ya kuwa na bastola.
But they come in a toy, in the toy, in the certificate, and they get into the degree of having up.
Nini imetendeka?
What has happened?
Huyu mtu ameibiwa, na lengo la shetani anamuonyesha bila kuiba hakuna mafanikio.
This person has been stolen. And the purpose of the enemy is to show them that without stealing, there is no prosperity.
No, kuna mafanikio.
No, there is prosperity.
Mungu aliyefanya ukazaliwa hawezi akashindwa na maisha yako.
The Lord who made you cannot be able to take care of the one who made you to be here.
Aliyefanya ukazaliwa hatashindwa na baraka yako.
He cannot be able to.
Nimetumwa nitangaze, yeyote aliyeibiwa, kila mlango amevunja ndani ya maisha ya mtu, unazibwa na Bwana, unazibwa na Bwana, unazibwa na Bwana.
I am sent to declare that anyone who has been stolen, every door that is broken in the life of somebody, the Lord is the Lord is blocking that door. The Lord is blocking that door.
Sema power.
Shout power.
Huyu ni mtoto wa mtu, alibebwa mimba miezi 9.
This is somebody's child. They were carried in the womb for 9 months.
Ujambazi wa kiroho.
A spiritual robbery.
Nimekwambia wizi
That is why I've told you that theft,
unafanyika kati ya mtu anayechukua kitu cha mwingine
it happens between a person that takes someone's belongings, something that is not their belonging.
kisicho haki. Ina maana kwamba wewe una mtu anayekumiliki,
It means that you have a somebody that is possessing you,
una mtu anayemiliki maisha yako, una mtu anamiliki baraka zako, anamiliki nyota yako, anamiliki ndoa yako, ambaye ni Jehova Mungu.
somebody that is ruling your life, somebody that is possessing your somebody that is possessing your somebody that possesses your marriage. That is Jehovah Lord.
Wakati shetani ameingia kwa mwanadamu, ameingia kama jambazi, na jambazi akikamatwa, namba 1 lazima apigwe.
Anytime the devil gets into somebody's life, they have gotten as a robber. And when a robber is caught, the first thing, they must be beaten.
Ikilazima achomwe na tairi, anachomwa.
If it will be a must for them to be,
Ikilazima hukumiwe kinyongo, anahukumiwa kinyongo.
if they miss a must, they be killed, they will be killed.
Ikilazima fungo maisha.
If it will be that they will be jailed.
Umejua kwamba mwizi akishikwa
Have you ever known that when a thief is caught,
ahukumiwe kifungo cha maisha,
for them to be judged,
hata akifa nguo hazitokagi prison.
even if they die, the clothes do not go out of the prison.
Amehukumiwa miaka 30, amepiga miaka 10 ama 20, imebaki miaka mingine.
They have been judged for 30 years. They have stayed in the prison for 10 or 20 years. It has remained that some other years, even the years that are left, they closed that water and he went to the prison.
Ile miaka iliyobaki, nguo zile alishikwa nazo akaenda nazo prison, huwa zinamwakilisha, zinafungwa kwa niaba yake.
They are still representing them. They are there on their behalf.
Ndio maana leo ukiamua kuachana na shetani, chochote ulikipata kwa mganga, hiyo ni nguo ya wizi.
And that's why today, when you decide to leave the devil, anything that you got into a witch doctor, that is a cloth that is stolen.
Chochote ulipata kwa baa, toa ndani.
Anything you got in a bar,
Chochote ulipata ukiuza bangi, toa.
anything that you found when you're selling bank, anything that you found when you're selling alcohol, anything that you don't know, or else the enemy will follow you because you have his things.
Chochote ulipata ukiuza pombe, toa. Chochote ulipata na ukora, toa. La sivyo adui atakufuata, maana una vitu vyake. Serikali haitaachilia nguo ya huyo wala mshipi, hata kama alikuwa na kofia, hata kama alikuwa na simu, hata kama alikuwa na saa, mpaka imalize miaka.
The government will not release that, or even the belts. Even if they had their cap, even if they had their phone, even if they had a watch, It will have to finish that year.
Ikimaliza mkijua alikuwa na vitu hivyo na muende kula alifungiwa,
If you know that he had those things and you went to that prison that he was taken, you will be given them because they were of that thief.
mtapewa, maana vilikuwa vya mwizi. Sasa amemaliza kifungo, vitu vyake.
Right now they have ended all their belongings.
Kwa hivyo leo nasema hivi, Mungu amenituma ya kwamba wewe ni mali ya Mungu, wewe si mali ya shetani.
And so I am saying this. The Lord has sent me that you are the property of God, that you are not the property of the devil.
Shetani alikuja kuiba, auwe na haribu.
The enemy came to steal, that he may kill and he may destroy.
Anaua hatima, anakuvunja moyo, anaua matumaini, anaua ujasiri, anaua sura yako.
He kills the destinies. He takes hope away from you. He kills your hope. He kills your courageousness. He kills your face.
Kuna watu ni warembo, lakini kuna akifika kwa mwanaume aliyeumbwa kwa sababu yake,
There are people who are very beautiful. But when they get to a man that was created because of them, you are seen as a
unaonekana kama mburukenge mwenye anapita mbele. Wale hawana haja na ndoa
but to the people who don't have marriage, they are seeing they have found a baby girl.
wanaona amepata baby girl, kwa sababu sio kila mwanamke ama kila mwanaume ni wa starehe.
Because it's not that every lady or every man, it is of pleasure.
Wengine ni ngazi ya kukupeleka kwa hatima yako.
Some of them are ladder to take you to your destiny.
Wengine ni ngazi ya kupeleka mtu kwa hatima yake.
Some are the ladder to take somebody to their destiny.
Ukipita mahali adui anageuza, unaonekana kama mtu mwenye ufai.
So when you pass, the enemy changes that. You are seen as not important.
Lakini ukikutana na mtu ambaye hana nia nzuri,
But when you meet with a person that they have no good deeds, they will see they found a baby girl.
anaweza ona amepata baby girl, kumbe hata ni kuku amerushiwa mahindi, aingie kwa nyumba ashikwe na achinjwe.
But no, it is a chicken that the grains have been to, that he may get into the house and be slaughtered.
Ina maana gani?
What does it mean?
Lazima Mungu wa mbinguni akutoe katika mikono ya adui ambaye ameiba maisha yako, akageuza hatima yako, akageuza maono yako, akageuza ndoto yako.
It must that the Lord of heaven may take you out of the hands of the enemy that has stolen your life, and he has changed your destiny, and he has changed your vision, and he has changed your dream.
Ukitolewa ndani, Mungu wa majeshi aliye hai atakufanikisha.
When you are taken out of the Lord of all hosts will deliver you. He will make prosper you.
Mungu wa majeshi aliye hai akukutanisha na watu wa sawa wale ametuma kwa ajili yako.
The Lord of all hosts will connect you with the right people. People that have been sent because shout power.
Sema power. Adui alikuja kuiba.
The enemy came to steal.
Kuna watu wameibiwa Bwana.
There are people who have been stolen.
Wengine wameibiwa
Some have been stolen
wakaibiwa.
and they are stolen.
Ile bunduki inatumika ni pombe.
That gun that is used, it is alcohol.
Anasema asipokunywa
They say when they don't take alcohol, they are not courageous people.
yeye si mjasiri, lakini akinywa
But when they take alcohol, they become very courageous people.
anakuwa mjasiri kuongea. Mwingine anasema asipovuta bangi hata lima.
Somebody else, when they don't smoke bhang, they will not till the land.
Nilikutana na mwingine anapiga njagi ya uji njagi 8.
I met with somebody, he takes 8 jugs of porridge,
Unga wa kilo 2 unamwagwa mara moja kwa maji.
2 kg of rice poured in and it's cooked.
Inamwagwa ndani ya maji. Imeisha.
It is cooked.
Moja tu imeisha.
Just 2 kg.
Wengine wameibiwa kwa sababu ya nini?
Some have been stolen. Why is that?
Kuwa waongo.
Because they are liars.
Kupitia uongo atagonganisha watu.
Through you lying, the enemy is going to fight.
Kupitia kugonganisha watu atakuwa na maadui wengi.
Through people fighting because of the lies, they will have so many enemies.
Wakati ako na mahitaji
Anytime they have a need,
watamuona mtu mwongo.
they will see them as a liar.
Mwingine ameibiwa akapewa roho ya wivu.
Somebody has been stolen and been given a spirit of envy.
Yaani shida yake ni kusikia fulani amefanikiwa.
The problem is you to hear somebody being blessed.
Akisikia fulani anachumbiwa, amepata kichwa cha habari.
When they hear somebody has a relationship, they have gotten the news.
Amepata kichwa cha habari
They have gotten the headlines of the news.
kuandika taarifa za uongo.
They write every kind of news.
Mwingine amepewa tu uchochezi.
Other person has been given it. They talk things.
Akisikia kitu kinaongelewa cha mtu anachochea.
When they hear something spoken, they just speak it deeply.
Akiona umeharibikiwa anasikia vizuri.
When they see you are not in good terms, they feel good.
Mwingine ameibiwa, amepewa kuharibiwa masengenyo.
Somebody have been stolen. They've been given the spirit of backbiting.
Yaani akikaa asipoongea juu ya watu hata lala usingizi.
When they sit, if they don't speak about people, they will not sleep.
Asipoongea juu ya watu hatasinzia.
If they don't speak about people, they will not have a good sleep.
Mwingine amepewa kazi yake ni kusingizia watu vitu tu.
Some has been given their work It is to just talk bad things, the lies, to speak lies about others.
Vitu vya uongo tu. Akikuchafulia jina ni kama umejipaka damu ya kunguru.
It is as if you have applied yourself with blood of the bed.
Hatuoge na jiki, hatuoge na magadi, hakuna kitu kitabadilika.
Even if you wash yourself with Jik, nothing will change.
Akikuchafulia jina amechafua, ameibiwa.
When they identify your name, they have been stolen.
Kuna watu wameibiwa, wanaishi maisha sio yao,
Their people have been stolen. They live a life that is not theirs.
wanaishi maisha sio yao.
They live a life that is not theirs.
Ushaisikia mtu anasema, ya vile nilitarajia sio vile naona.
Have you heard a person the way I expected? It is not what I'm seeing.
Akigrow, aligrow akiwa na maono makubwa,
When he was growing, he was growing having big vision, having big dreams.
akiwa na ndoto kubwa, lakini adui akamuiba, akamuunganisha na watu ambao hawapendi Mungu, watu ambao hawapendi kanisa, watu ambao hawapendi kuomba, watu ambao hata hawajui kutoa sadaka, wako ready wamnunulie pombe, lakini hawako ready wamnunulie hata trouser.
But the enemy got hold of them and connected them with people. People that do not love the Lord. People that do not love the church. People that do not love praying. People that they don't know how to give. People that are ready to buy alcohol, but they are not ready to get it petrol.
Wako ready wamnunulie sigara na bangi, hawako ready kununua sukari, hawako ready kununua hata credit.
They are ready to buy the cigarette and bang, but they are not ready to buy sugar. They are ready to get them credit.
Anakunywa kama nini, hana simu hata ya kabambe.
They drink so much. They don't have even a kabambe.
Ameibiwa, akaingizwa mahali pasiyopaka.
The person has been taken away and he has gotten somewhere that is not good.
Alafu anaona akiacha hayo maisha, upandiwa na maisha mazuri.
And then they see when they stop doing whatever they are doing, they don't have a good life.
Adui anajenga imani yake ya kwamba afadhali yeye, maana kama hana pesa, akilewa analala, hana stress.
The enemy builds their faith that it is better that they are okay. Because if they don't have money, when they take alcohol, they sleep. They don't have any stress.
Ni kuibiwa, ameibiwa.
They have been stolen.
Sasa anaharibiwa na hiyo.
That is what the enemy destroys them with.
Bible inasema watu wavivu husemaga simba ako mlangoni.
The Bible says, people who are the lazy people, they will say the lion is at the The lazy people always say that the lion is at the gate.
Watu wavivu husemaga simba ako kwa geti. Watu wavivu wanasemaga kuna baridi, baridi ni nyingi.
The lazy people always say there is a lot of cold, there is a lot of are the lazy people.
Watu wavivu huomba chakula maisha yao yote.
They ask for food every now and then.
Watu wavivu hawatawahi kuwa na mali.
The lazy people, they will not have prosperity.
Maandiko yanasema hivyo.
That is what the Bible says.
Adui anaiba.
The enemy steals.
Kuna watu wameibiwa.
There are people the enemy has stolen their life.
Hata kuna ndoa zimeibiwa.
Even their marriages that have been stolen.
Kuna uchumba umeibiwa.
There is a courtship that has been stolen.
Na si kama ijue ya kwamba wakati mtu ameiba na amegundua kitu ameiba ni kizuri, hataki ajulikane mahali yuko, wala hataki apatikane, na tena anapanga arudi mara ya pili.
And that you have to know when a person has stolen and I've understood that whatever they've stolen is good, they don't want them to be known where they are. They don't want even them to be found. And they always plan to come the second.
Naomba kila mwizi wa kiroho ameiba maisha yako, nyota brata yako, naituma radi ya Bwana, radi ya Bwana, radi ya Bwana, radi ya Bwana, fire, fire katika jina la Yesu.
I pray that every spiritual one that has stolen your life, the star of your city, I am sending the thunder of God, the thunder of God, the thunder of God, the thunder of God. Fire, fire, in the name of Jesus Christ.
Sikia, mwivi haji
Listen, the thief does not come.
ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sikia sana, neno tele ni kumaanisha vitu vya kudumu, vitu vyenye uhai,
The word abundance, it means things that have of long time, the things that have life,
uzima unaodumu, uhai unaodumu, baraka zenye uhai.
life that is abundant, the blessing that have life.
Umejua kwa maandiko yanasema ya kwamba utajiri wa Mungu ni utajiri wa kudumu,
That is why go to the scripture. The prosperity of God is endures.
which means kuna utajiri wa temporary,
It means that there is a temporary blessing.
kuna utajiri wa permanent.
They are the permanency blessing.
Tena akasema utajiri wa Mungu uko na heshima.
And he also said, the prosperity of God, it has so much honor.
Methali mlango wa 8
The book of Proverbs chapter 8, as from verse 18.
mstari 18. Tuanzie 17, lakini
Let us start as from verse 17.
tuanzie 17.
As from verse 17.
Tuanzie 17. Methali 8:17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Proverbs.
Mungu anapenda wampendao.
The Lord loves those who love him.
Ina maana kwamba
It means that
Wewe si unaanza kumpenda Mungu.
You're not the one who starts loving God.
Mungu alianza kukupenda.
The Lord is the one who started loving you first.
Kitendo cha Mungu kumtuma Kristo duniani ni kuonyesha kwamba anapenda mwanadamu.
The doing of the Lord sending Jesus Christ in the world, it is to show that he loves the human being.
Wale wameonyesha upendo wa Kristo.
So the people have been shown the love of Christ.
Yesu akasema hakuna aendaye kwa Baba bila kupitia kwangu.
Jesus said, there is no who goes to the Father through him.
Hakuna mjuae Baba ila mimi.
There is no one who knows the Father without me.
Na hakuna anayeshuhudia ushuhuda wangu
And there is no one who testify my testimony but the Father.
ila ni Baba. Tena akasema kazi zile nazifanya ndizo babangu anafanya mbinguni.
And he also said, the works that I do, that is what my Father does in heaven.
Vile nahubiri hapa ndivyo Yesu anahubiri mbinguni.
The way I am preaching here, that is what the Lord is preaching in heaven.
Vile nakufundisha hapa ndivyo Yesu anafundisha mbinguni.
The way I'm teaching you here, that is what the Jesus is teaching people.
Vile tunamwabudu hapa ndivyo mbinguni Mungu anaabudiwa.
The way we are worshiping here, that is how in heaven.
Akasema anawapenda wampendao.
He says he loves those who love him.
Wale hawajaibiwa.
The ones who have not been stolen.
Wale ambao wamempenda mwana, wanaompenda Mungu, Mungu anawapenda.
The ones that they have loved the Son. The ones who love the Son, the Lord loves them.
Na wanaomtafuta kwa bidii watamuona.
And the Lord who look for them in diligence, they will see the Lord.
Wanaotafuta Mungu kwa bidii, yani bidii ni kumaanisha wanampenda kupita watu fulani, wanaomba kupita watu fulani, wanaabudu kupita watu fulani, wanatoa kupita watu fulani.
The one who look for the Lord in diligence, it means that they love more than other people. They pray more than certain people. They worship more than certain people. They give more than certain people.
Tunamtafuta Mungu kwa maombi, tunamtafuta Mungu kwa nyimbo, tunamtafuta Mungu hata kwa matoleo.
We are looking for the Lord in prayer. We are looking for God in we are serving even in giving.
Sikia, Eliya alimuita Mungu si kwa kuimba, alimuita Mungu si kwa maombi, alimuita Mungu si kwa testimony, alimuita Mungu si kwa gitaa na keyboard, alimuita Mungu na sadaka.
Listen. Elijah called the Lord not in singing. He called the Lord not even in prayers. He called the not the Lord with the testimony. He called the Lord not with the keyboard and the guitar. He called the Lord with the offering.
Akasema yule atajibu kwa moto, huyo ndiye atakuwa Mungu.
He said, the one will answer in fire. That is the will be our God.
Ajengeni madhabahu, yule atakuja ajibu Mungu, atajibu kwa moto, atakuja achukue sadaka.
I believe that altar. The one that will come and answer in fire will come and take the offering.
Mmoja atakujia sadaka na hataibeba na mikono, hataibeba na gari, hatabeba na ndege, hatabeba na pikipiki, ataibeba na moto.
The one will come for the offering and will not carry with the hand, will not carry with the car. He will not carry it to the motorbike. He will carry it with fire.
Sadaka inabebwa na moto, sio na kikapu cha sadaka, sio kikapu cha sadaka, atabeba na moto, sio na kikapu cha sadaka, atabeba na moto.
The offering will carry with fire, and not with a basket, and not with the offering basket. He's going to carry it with fire, not with an offering basket. He will carry it with fire.
Huyo ndiye Mungu wa kweli.
That is the Lord.
Eliya akawaambia tangulia, watu wakatangulia.
And Elijah told them, go. And people went.
Eliya akaja masaa jioni, masaa jioni akatoa sadaka.
And Elijah came during the night, during the evening, and he gave out the offering.
Bwana akakuja, Bwana akakuja akabeba sadaka kwa njia ya moto, akabeba sadaka, akabeba sadaka.
And the Lord came. And the Lord came. And he consumed the offering through fire. And he consumed the offering. And he consumed the offering.
Nani ajuae ya kwamba usiku wa leo hiyo sadaka yako yaweza mleta Bwana, hiyo fungu la 10 yaweza mleta Bwana.
Who knows that tonight that offering of yours, it could bring the Lord. That tithe can bring the Lord.
Sadaka ya masaa ya kuwa kwa ibada, sadaka ya pesa, sadaka kufunga, sadaka kuimba, sadaka ya maombi.
That hour for being in the service, the sacrifice of money, the sacrifice of fasting, the sacrifice of singing, the sacrifice of prayer.
Ayayayaya, Bwana anakuja na moto.
The Lord is coming with fire.
Sema power.
Shout power.
Woo! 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 Yes.
Ndio.
Wakati mwingine Mungu anaitwa na sadaka, lakini wala anamuita na sadaka.
Sometimes the Lord is brought through offering, but the ones who bring, number one, the ones who love him.
Number 1, wampendao. Mungu alimwambia Musa, ambie watu wenye moyo wa kupenda, watu wenye moyo wa kupenda.
The Lord told Moses, tell the people who will love to give, people who have a heart of giving.
Ukiona mtu ametoa kitu kanisani na kikauma watu, jua mbinguni, mbingu ina smile.
If you see somebody giving something and it had pain, just know in heaven, the heaven is smiling.
Kabla hajatoa hicho kitu,
Before them giving that something,
capacity ya upendo wake kwa Mungu
the capacity for the love of God has increased more than whatever they have given.
imeshinda kile ametoa. Maana ile nguvu ya upendo ndiyo imemsukuma.
Because the power of love, that is what has pushed them.
Wakati fulani
Some other time,
Mungu alisema na sisi,
the Lord spoke with us
akasema tupeane gari yetu ya pili
and he told us to give the second car we had, the Premier.
Premium. Kuna watu walitukosa akili.
There are people who thought that we were mad.
Wengine wakapigia mke wangu simu akamuuliza, lakini mama mume Haya mambo mume wako anafanyaga,
Some told my wife, called my wife and told, And ask something that your husband does.
anakuulizaga ushauri, lakini
Does he ask for counsel from you?
wamekosa kujua.
They've lacked to understand that the Bible says
Biblia inasema ya kwamba Mungu alitoa ubavu kwa Adamu
the Lord gave that rib to Adam and he formed Eve.
akatengeneza Hawa. Kile ubavu unaamua ndicho mguu umeamua.
And every back the side, back that decide, that is what the leg decide.
Kile kichwa kimeamua ndicho mbavu imeamua.
Whatever the head has decided, that is what the river decide.
Maana ni mwili mmoja.
Because that is one body.
Mungu aliponiambia tupeane gari, nilikuja nikamwambia mke wangu.
And then when the Lord told us to give that car, I came and told my wife, and he asked me two things.
Aliniuliza mambo mawili. Mungu amesema tuipeleke lini?
The Lord, what day has the Lord asked you for us to give the car?
Na umethibitisha ni Mungu amesema?
And have you confirmed that it is the Lord who has said that?
Nikamwambia ndio. Akasema ninamjua Mungu wako.
And he said, yes, I know you are God.
Unataka tuipeleke lini?
When do you want us to take the car?
Nikamtuma pale tunaipeleka hiyo gari.
I sent him to where we were taking the car, that he may go and do a research.
Ye mwenyewe aende afanye research, aende afanye utafiti.
That he may go and do a research.
Huyo mtumishi wa Mungu tutampata lini?
That when will we find the servant of, at what time is he found?
Anapatikana saa ngapi? Nilibeba wanangu wa kiroho.
I carried my spiritual sons, and one of them is here in church,
Mmoja ako hapa kanisani, mwingine alienda kutafuta testimony.
and another one went to look for us.
Full cup ikijaa atakuja.
When the full cup is full, he will come back.
Sasa huyu tulitoka na wao wasijue mahali tunaenda.
And right now, we went together with them that we not know where we are going.
Alafu tukafanya kile Mungu alisema.
And then we did what the Lord did.
Sasa swali ni hili.
And though the question is this,
Kwa wale watu wananibariki mimi, huwa ni Mungu amewaambia ama ni akili zao?
the people who bless me, is it always the Lord telling them, or it is their mind?
Kwa wale wanaonibariki ndio wanaongeleshwa na Mungu wanibariki.
So the ones who are blessing me are the ones that the Lord is speaking to them.
Mimi siwezi ongeleshwa na Mungu
The Lord cannot speak to me that I may give an offering so that I may be blessed.
nitoe sadaka nibarikiwe pia. Wao wakitoa sadaka kwangu kuna baraka wanataka, na mimi nikitoa kuna baraka nataka, kuna neema nataka.
If they give up offering, they are the blessings that they want. But when I give, the blessings that I want, there is the grace I want.
Huyu aliyekuwa amenibariki na hiyo gari
To the person who had blessed me with that car, he did not want money.
alikuwa na haja na pesa, hakuwa na watu wa kuuliza, lakini alisikia sauti ya Mungu.
He did not have people to ask, but he had the voice of God.
Abrahamu alipoambia mtoe Isaac,
When Abraham was told to give Isaac, he did not ask Sarah about it.
hakuuliza Sara, lakini mimi nilimshirikisha Sara, nikamwambia Sara, nimeambiwa tupeane Isaka.
I asked my Sarah, and I told Sarah, I've been told to give Isaac.
Sara wa leo aliuliza hivi, umeambiwa tupeleke lini?
And the Sarah of today asked, when were you told for us to take Isaac?
Lakini Sara wa wakati ule ina maana hangekubali.
But the Sarah of those days, it means he could not accept that.
Unajua hivyo?
Just know that.
Ndio maana Mungu hakuruhusu.
And that's why the Lord did not allow it.
Kama Mungu angejua mke wangu atakataa, angeniambia peleka, umwambie umepeana.
If the Lord knew that my wife would, he would tell me, take it and tell him later that you have taken.
Lakini alijua huyu Sara wa leo tuna maono mamoja.
But he knew this Sarah of today, we have a vision together.
Sema amina.
Shout amen.
Tulipeleka ama hatukupeleka?
Did we take the car or we did not?
Sadaka ilimuita Mungu, akatuhamisha kutoka town
The altar called the, and he took out from the town and he brought us here where we are.
akatuleta hapa tu. Tangu nianze huduma
Since I started the ministry,
sijawahi ona Mungu
I have never seen the Lord
amebadilisha ngozi ya mtu anakaa zeruzeru
changing a person who looks like albino turns to be a good skin.
ikarudi ngozi ya kawaida. Tangu nianze kuhubiri sijaona mwanamke wa miaka 39 amezaa.
Since I started preaching, I've never seen a 39-year-old woman giving birth.
Sijawahi.
I have never seen that.
Nimeona watu miaka 15, 14, miaka 7, 12.
I've seen people 14, 17, 12.
Lakini 39 years ni pale tulitoa dhabihu, vitu vikatana round,
A 39-year-old woman. It is when we gave the altar and things turned around.
vitu vikabadilika.
And things turned around.
Tangu nianze huduma
Since I started the ministry,
sijaona kile nimeona wakati tuliachilia premium
I have never seen what I have seen. When we released the premium, it went.
ikaenda. Mungu hawezi itisha kile hauna, na Mungu hawezi itisha kile haupendi.
The Lord cannot ask for whatever you don't have. And the Lord will not ask for whatever you do.
Anaitisha kile unapenda, kile kizuri.
He asks for what you want, the good thing you want.
Hata kuna wengine mnaniangalia saizi na wengine mko hapa kanisani, ni ignorance tu, lakini kuna vitu Mungu amekuambia, lakini spirit ya kuignore.
Even the people who are watching me right now, and some of you are here in church, it is just ignorance. But there's something the Lord has spoken. But the spirit of ignorance,
Siku ile mfuko utatoboka, ndio utaanza kutafuta kwenda madhabahuni,
that day your pocket will run dry. It's when you will look for going to the altar.
utakuwa umechelewa.
You will be getting late.
Chukua hatua inayofaa kwa wakati unaofaa.
Just take that step, a step that is good, in a time that is good.
Usipochukua kwa wakati unaofaa, utachukua hatua kwa wakati usiofaa na utapata visivyofaa.
When you don't take a step, you will take a step in the wrong way, and you'll get things that you're not supposed to get.
Sema amina.
Shout amen.
Eliya akamuita Mungu.
Elijah called the Lord.
Mstari wa 18.
Verse 18.
Mungu anasema
What is the Lord saying?
hiyo Mithali 8. Namalizia, nataka kuomba na watu.
Proverbs 8:18.
18 anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Yaani utajiri unaoambatana na heshima ni Mungu anapeana.
Prosperity that follows with honor. That is what the Lord gives.
Lakini mwizi, umasikini na aibu viko kwake.
But a thief, poverty and shame is in them.
Shetani anaweza kukuonyesha amekupatia mali.
The enemy can show you that they have given you proof.
Si mali amekupatia, ni mask umevalishwa.
It is not that property they have given you. It is a mask that they have put it on you.
Umevalishwa mask.
They have dressed you in a mask.
Maana hata shetani akikupatia vitu vyake, huu hataki ujue ni anakupatia.
Because even the devil, when he gives it, he does not want you to know that is the one giving you.
Kuna watu ambao wameenda kwa waganga kwa kutokujua.
There are people that they have gone to the witch doctors without them knowing.
Aliambiwa ni mtu wa maombi, na yale mapepo ya mganga walifanya maagano.
They were told they were a prayerful person. And the devil, they did covenants.
Mtu akifika mita 200 kutoka kwa boma kufika hapa, mawazo yanabadilika, anakontroliwa na hii madhabahu.
When a person gets to 200 meters from the family to here, their mind changes. They are being controlled with this altar.
Umewahi sikia watu wameenda makanisani,
Have you ever had people going to the churches and they say,
anasema nilipoazimia kwenda kanisani kwa maombi,
when I wanted to go for prayers in the church, even before I go to the church, when I just wanted to go to church, I felt delivered.
hata kabla sijafika, nilipoazimia tu kwenda nisikie mwili umefunguka. Vile aliamini, maana yeye ni mali ya Mungu, mwili wake ni mali ya Mungu, uzima ni mali ya Mungu, magonjwa ni mali ya shetani.
Just the way they believed. Because they're the property of God. The body is the property of God. The life is the property of God. Sickness is the property of the The way they just decided it.
Vile aliamua tu mbingu ikamconnect na madhabahu ambayo ameinua pale ya uzima.
The heavens connected them with the altar. The altar that they have raised it.
Kabla hajafika amepona tayari.
Before going, they are already healed.
Na wengine hata analetewa ndoto, anaombewa, akiamka amepona.
And even to some people, they have a dream. They have been prayed of. When they wake up, they are healed.
Kama watu wa Mungu, unaweza ota ndoto mbaya ikatendeka.
If the people of God, you can have a bad dream and it happens.
Naomba ukiota ndoto nzuri zifanyike.
I pray when you dream of good dreams, they come true.
Ukiota nzuri ifanyike.
When you have a good dream, it comes true.
Vile unaota ukiwa tajiri, natangaza utajiri huo.
The way you dream of being rich, I declare the prosperity.
Chochote adui ameiba, nakuregeshea, nakuregeshea, nakuregeshea.
Anything the enemy has taken, I restore it back to you. I restore it back to you. I restore it back to you.
Ameiba nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya pesa, nyota ya masomo, nyota ya utawala, nyota ya magari, nyota ya kujenga.
They have stolen your star in your business, the star in your business, the star of your money, star in your education, the star of reigning, the star of vision, the star of building houses.
Na kuitishia hiyo, naita hiyo, naita hiyo, naita hiyo katika jina la Yesu Kristo.
I am calling it to you. I am calling it. I am calling that to you. I am calling that to you. In the name of Jesus Christ.
Woo!
Woo!
Sema woo!
Woo!
Sema power.
Power,
Utajiri na heshima. Kwa hivyo ina maana kuna utajiri uliojaa madharau.
prosperity and honor. It means that there is prosperity that is full of despise.
Kuna utajiri umejaa aibu.
There is prosperity that is full of shame.
Nikiwa Taita Taveta County, nimekutana na mtu mmoja, sheria aliyopewa,
While he was in Taita Taveta County, I have met a certain person. The rules that they were given,
akishuka kwa gari
when they alight on a matatu, they should walk.
anatembea na miguu, havai viatu.
They will not put on shoes.
Akitoka ndani ya gari anatembea chini bila gari yake,
When they just alight in the matatu, they just walk barefooted. When they his own car, when he alights on his own car, he walks barefooted.
anatembea chini bila viatu. Nimekutana na mwingine, utajiri aliopewa, aliambiwa wasilale kitanda kimoja na mke wake, asilale kwa kiti, alalege chini, na asilalie godoro,
I have met with a person, the prosperity they have, they were told they should not sleep in one bed with the wife. They should not sleep in the chair. They should sleep on the floor. And they should not sleep on the mattress.
alalie ngozi.
They should sleep on the carpet.
Vile anaumia na ngozi,
The way they are having pain,
ndivyo watu wanaumia wakitamani kwenda kufanya shopping kwa duka yake.
that is how people are having pain in their lives.
Niambie, mambo ya kiroho,
Tell me, these are spiritual things.
mambo ya kiroho,
These are spiritual things.
mambo ya kiroho.
These are spiritual things.
Nimekutana na mzee
I have met with a man, elderly man,
aliyefuga wadudu wa mali, akajenga nyumba zake za rento.
the one who was, he built the rentals.
Siku amezeeka, vimemgeuka, vimeanza kuharibu watoto.
The day he got old, they turned to him. They started destroying their children.
Siku moja akasema twendeni kwa maombi.
One day they said, let us go and look for prayers.
Walipokuja kwa maombi, Roho Mtakatifu akaniambia, huyo mzee ako 1 2 3, usimuongeleshe mbele ya watoto, Muongeleshe peke yake.
When they came for prayers, Holy Spirit told me, that man has 1, 2, 3. Do not Speak. Just speak to him when he's alone.
Nikamuongelesha, akakubali.
I spoke to the man and he accepted it.
Nikaambia baba yangu wa kiroho, akamuongelesha atumane wazee wa kanisa
And they told my spiritual father, and they spoke to them that he may send the elderly men of the church, that he may go and take out the insect.
waende wakatoa wadudu. Siku ilipofika mzee akabadilika, akakataa.
When the day came, the man changed and he said, no, you cannot change God.
Mungu hawezi mbadilisha. Mungu akangojea wakati anataka kukufa, anakufa anarudi, anakufa anarudi, anakufa, wanapiga nduru, anarudi.
The Lord waited. You know, the time he wanted to die, he was dying and coming back to life. He was dying and coming back to life. He was dying, they yell, and he's coming back to life.
Akaambia watoto lile agano alifanya, wachinje kuku, na kuku zichinjwe na kisu,
And he told the children that covenant that he made, that he should slaughter and the chicken will be slaughtered with a knife.
ichinjwe na meno.
They should not be slaughtered with the knife. They should tear the chicken.
Ikichinjwa na meno
They should tear the chicken.
alafu amwagiwe damu.
And then they smear the blood.
Ikichinjwa hivyo amwagiwe damu, akimwagiwe damu atakata roho.
When it's slaughtered that way, they should smear the blood and they will die.
Na kweli kile na kuongelesha ni kweli.
And yes, whatever I'm speaking to you is true.
Aliita watoto wachinje kuku na meno, amwagiwe damu ndio akate roho.
He called his children that they may slaughter that, and then they throw.
Wakati alikuwa anajenga, waliona mzee ako na akili mwerevu, kumbe ameibiwa na adui.
While he was building the house, they thought that the man was very brave, but the enemy has stolen them.
Akamwonyesha bila kufuga majini, bila kufuga uchawi, hatapata mali.
And they showed them without having the demons, without having witchcraft, they will not have prosperity.
Na maandiko yanasema utajiri na heshima
And the Bible says prosperity and honor are with me,
ni kwangu, na utajiri udumuo na haki, utajiri wa permanent, utajiri wa kudumu na haki.
and that richness that is forever. A permanency richness, a richness and righteousness.
Ina maana kuna watu wana mali si ya haki,
It means that the people have that is not of righteous, but there are people who have a righteous property.
lakini kuna watu wana mali ya haki. Sema amina.
Shout amen.
Natangaza usiku wa leo, chochote adui ameiba
I declare that tonight, anything the enemy has stolen, it is being restored back.
kinaregeshwa, kinaregeshwa katika jina la Bwana.
It is being restored back in the mighty name of the Lord.
Yesu akasema hauwezi ingia kwa nyumba ya mtu ukamnyang'anya vitu vyake kama hujamshinda nguvu.
And Jesus said, you cannot get in somebody's house and you snatch away his things if you are not enable him.
Lazima umshinde nguvu, umfunge mikono, uchukue mateka.
You have to overpower them, and you tie their hands and take everything.
Kwa hivyo hata Yesu anajua ana nguvu kuliko shetani, na ndio maana tukiamuru aachilie watu anawaachilia.
So even Jesus knows he has power more than the devil. And that's why when we decide he releases them.
Yaani madhabahu ya Mungu yana uwezo wa kufunga wachawi na waganga, yana uwezo kufunga shetani mwenyewe na majeshi yake, ndio kafanikiwa.
Even the altar of the Lord, it has the power to bound the witches and the witch doctor. It has the power to bound the Satan himself and together with the army, so that you may prosper.
Ndio ukiona mtu anateseka, amevamiwa, amekamatwa, amewezwa,
And if you see somebody suffering, just know it. They have intruded. They have been intruded into them.
hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kutoa vitu vyake
They cannot do anything. A person cannot get in somebody's house with a strength and take their property without them tying them fast, the one with power.
asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Lazima uwe na nguvu kwanza.
You have to have power first.
Ndio unaona Yesu aliingia kuzimu akatoka, akachukua funguo za mamlaka.
And that's why you see Jesus went to hell and came out. He went and took the key of power.
Wale walioibiwa tumepewa funguo za kuwatoa kwa manyumba zilizowekwa, kuwatoa kwa magereza, kuwatoa kwa magereza, kuwatoa ndani ya pombe, kuwatoa kwa utasa, kuwatoa kwa umasikini, kuwatoa kwa laana, kuwatoa kwa uchawi, kuwatoa kwa uganga, kuwatoa popote walipo.
The ones who have been stolen, we have been given the key to take them out. To take them out of prison, to take them out of prison, to take them out of drugs, to take them out of violence, to take them out of poverty, to take them out of to take them out of to take them out of witchcraft, to take them wherever they are.
Natangaza usiku wa leo, mahali popote walikuweka, ninakutoa katika jina la Bwana.
I declare tonight, wherever they kept you, I am taking you out in the name of Jesus.
Mahali umeweka maisha yako, nayatoa.
Wherever they kept your life, I am taking out your life.
Natangaza nayatoa.
I am declaring I'm taking back your life.
Natumia funguo, funguo za mamlaka, gereza la magonjwa, gereza la mawazo, gereza la matanga, gereza la laana.
I am using the key of authority, the prison of sickness, the prison of your thought, the prison of your parents, the prisons of past.
Ninamtoa, namtoa, namtoa, natoa, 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 natoa katika jina la Yesu.
I am taking them, I am taking them, I am taking them out. I am taking them out in the name of Jesus Christ.
Sema power, sema power.
Shout power! Shout power!
Woo!
Woo!
Mbona useme woo?
Woo!
Hebu angalia, wakati Petero alikuwa gerezani,
Just look at this. While Peter was in prison, The church knew that Peter had been taken away.
kanisa walijua Petero ameibiwa, amewekwa mahali pasipofaa, wagonjwa wanamngojea.
He had been taken in a place that is not good. The sick were waiting for him.
Na kama unasoma Biblia,
And if you read your Bible,
kwenye hayo maombi yalipomalizika tu, watu walianza kupona na kivuli, watu waliopoza.
in that prayer, when the prayer ended, people started getting healed. People who are leprosy, because in heaven there's the key.
Maana mbinguni kuna funguo. Malaika alikuja na funguo, akafungua gereza, akaingia ndani.
The angel came with the key and he took that key and he got into the house.
Naomba leo, kama malaika alifungua gereza akaingia, sijui alifungua mabati, sijui alifungulia wapi, lakini maandiko inasema alipoingia akampiga Petero mguu, akamwambia inuka,
I am praying that today, if the angel opened that prison and get into, I don't know if he opened the rooftop. I don't know where he opened. But the scripture says, when he got and then he touched Peter to the leg and he told him, get up,
chukua mshipi jifunge,
take your belt and go.
vaa viatu, nifuate.
Put on your shoes, follow me.
Alipokuwa wakitembea kufika lango la kwanza, ukisikia lango, lango ni geti, sio mlango.
While he was walking, when he found at the first door, when you hear about the door, a door is a gate. It's a gate.
Lango ni geti kubwa.
The gate, the big gate.
Walipofika lango la kwanza, likafunga lango la pili, lango la tatu.
When they got to the first gate, the second gate, the third gate, when they got out, Peter saw as if he was dreaming.
Walipotoka nje, Petero akaona kama anaota. Naomba Mungu akubariki uone ni kama unaota.
I am praying that the Lord bless you, that you see if you're dreaming.
Mungu akuinue watu waone ni kama ndoto.
That may the Lord may uplift you and people see that it is a dream.
Mungu akuheshimishe uone kama ndoto.
That the Lord will honor you and see the dream.
Natangaza iwe kama ndoto.
I declare that it may become a dream.
Bwana akuinue kama ndoto.
That the Lord will uplift you as a dream.
Natangaza kila mwana madhabahu haya, maombi ya 40 days yainue maisha yako.
I declare every son of this altar, the 40 days prayer that may uplift your life.
Maombi ya 40 days yaje kama ufunguo.
The prayers of 40 days, that they may come as a key.
Maombi ya 40 days, chochote adui ameiba kinaregeshwa, kinaregeshwa.
The prayer of 40 days, anything the enemy has stolen has been restored. Is being restored.
40 days, every day ni kuregeshwa, every day ni kuregeshwa, kila siku ni kuregeshwa, kila siku vitu vinaregeshwa.
The 40 days, every day is restoration. Every day is restoration. Every day is restoration. Every day is restoration.
Sema power.
Shout power.
Day by day vitu vinafunguka.
Siku kwa siku, things are being delivered.
Day by day vitu vinaregeshwa.
Siku kwa siku, things are being restored.
Day by day vitu vinakuja tu Bwana, vinakuja Bwana.
Siku kwa siku, things are coming back to you. Things are coming to you.
Natangaza usiku wa leo, maombi ya siku 40 yaliyo mbele yetu, naachilia chakula cha kiroho.
I declare tonight, the prayer of 40 days that are ahead of us, I release the spiritual food.
Pokea macho ya kiroho, pokea maji ya kiroho, pokea chakula cha kiroho, pokea vinywaji vya kiroho.
Receive spiritual eyes. Receive the spiritual water. Receive spiritual food. Receive spiritual.
Nimekamata chochote wameinua kinyume na maisha yako.
I capture anything that they have raised against your life.
Mwezi wa 5, namba 5, namba ya neema, natangaza neema mara 5, neema mara 5, heshima mara 5, kibali mara 5, baraka mara 5, upendo mara 5, miujiza mara 5.
In the fifth month, the number 5, the number of grace. I declare the grace in abundance. The grace 5 times, honor in 5 times, favor in 5 times, blessings in 5 times, love in 5 times, miracles 5 times.
Sema power.
Shout power! Woo!
Asante Roho Mtakatifu. Nione wale tuko kwa ibada.
Let me see the people who are in the service.
Vile kuna polisi